Namna gani ambavyo Millennium Ecosystem inakuja kutoa manufaa kwa kila mwanadamu ambaye yuko hapa duniani, kwa sababu hii sio kampuni kwa ajili ya Watanzania tu.
Okay.
This is the worldwide international company.
Okay.
Cristiano Ronaldo amezindua kitu kinaitwa CR7 NFT collection. Kopi moja ya NFT ya Cristiano Ronaldo ilianza ilivyoingizwa sokoni, ilikuwa inauzwa kwa dola 10,000. Sidhani kama kuna Mtanzania hamfahamu Diamond Platnumz. Anaweza kuuza mziki wake kupitia NFT marketplace. Kama vile anavyouza YouTube, ataweza kunufaika kwa njia hiyo, kwamba atauza sanaa zake kupitia NFT marketplace na atakuwa anafanya direct transaction. Kwa hiyo hata serikali inaweza kutumia mfumo wa blockchain technology katika sekta ya kilimo, ufugaji, katika masuala ya mikataba na hati, lakini pia katika sekta ya elimu.
Yeah. Ah.
Mama Samia mwaka 2021, I think it was September, aliwaambia BOT kujiandaa na mifumo hii ya cryptocurrencies na sarafu mtandao na blockchain ili tusiachwe nyuma.
Oh yes.
Ni kwa namna gani serikali inaweza ikaiadapt hii mifumo na ikaweka namna ya kukusanyaji mapato. Nina furaha sana kwamba mama yetu anastahili tuzo ya heshima, kwa sababu ni ujasiri mkubwa sana kwa kauli yake.
Okay.
Nimekuwa nikiona mijadala bungeni pia, wabunge baadhi, kuna mbunge mmoja Madam Conchesta, Mheshimiwa Waziri Nape Nnauye amekuja front pia akazungumza na tena akawahasa waandishi wa habari ili waweze kuishauri serikali. Unajua hamu na hamasa alionayo ni shabiki wa Simba kukomenti kwenye legacy ya Simba Sports Club au legacy ya mchezaji kama Mayele na BOT pia, kwamba sisi wenye ujuzi tupo na kampuni tayari ipo and ni kampuni mama, so it's easy tukae meza moja tuzungumze, tushauri ni kwa namna gani serikali inaweza ikaiadapt hii mifumo.
Yes. Yes. Mambo vipi?
Safi kabisa, karibu.
Naam, tuko na Mr. Leonard. Yeye ni mkuu wa idara ya mawasiliano hapa katika kampuni ya Millennium Ecosystem, eh?
Yes, ecosystem.
Yes, pengine tufahamishe, nimekuwa nikikutana na vitu vingi sana katika mitandao ya kijamii vinavyozungumzia blockchain na sasa ni muda mrefu sana, na sasa nasikia kitu kinaitwa Millennium Ecosystem. Hii kitu ni nini?
Yes. Asante.
Naam.
Millennium Ecosystem kwanza kabisa ni brand name and inawakilisha brand, inasimama kwa niaba ya Miltech Ecosystem.
Okay.
Kampuni kama kampuni ni Miltech Ecosystem, ila brand ambayo tunaitangaza au brand ambayo inabeba uzito ni Millennium Ecosystem. Hii ni kampuni ya teknolojia ya Kitanzania, imeanzishwa hapa hapa Tanzania, ni kampuni mama.
Okay.
Na teknolojia hasa hasa ambayo inaitumia au imebase nayo ni teknolojia ya blockchain. Kwa hiyo kwa ujumla, this is a blockchain based company. Ni kampuni ya kiblockchain ambayo kazi yake mahususi ni kujenga na kuendeleza mifumo ya kiblockchain.
Okay. Naam.
Kila tunachokifanya Millennium Ecosystem ni blockchain. And huduma zote ambazo tunazitoa kwa jamii na kwa watu binafsi, hata kwa serikali, zinalenga kutoa huduma katika mfumo wa blockchain. Na
Kitu blockchain, mwananchi wa kawaida akitaka ifahamu, pengine kupitia Millennium ambayo ni kampuni mama hapa kwa hapa Tanzania, pengine huenda isiwe ni kitu tumezoea kusikia makampuni mengi yanayodili na vitu mbalimbali. Hii kitu ninaona kama kuna haja pengine mwananchi wa kawaida kufahamu Millennium inahusika na nini na pengine anaingia vipi katika mfumo wa shughuli au makazi nzima ambazo wanazifanya Millennium Ecosystem.
kama ulivyosema kwamba ni kampuni ya kiblockchain kama nilivyotambulisha hapo mwanzo.
Naam.
Kampuni kama kampuni kwanza kabisa inajihusisha na ujenzi wa mifumo ya blockchain, lakini pia kampuni binafsi yenyewe imejenga mifumo yake. Ina miradi 10, ambao miradi 10 ni miradi mama ya mwanzo kabisa, lakini hapo baadaye miradi itaendelea kuongezeka. Na hii miradi kama unavyosikia neno ecosystem, unaposikia neno ecosystem manake kila kilichopo ndani ya huo mfumo kinategemeana. Kwa hiyo this is an ecosystem. Miradi 10 yote inategemeana. Na miradi yenyewe naweza nikakutajia ili kurahisisha kujibu swali lako kwamba mwananchi wa kawaida anawezaje kunufaika au kuhusishwa na huduma hizi.
Ndio. Yes. Naam.
Huduma ya kwanza ya muhimu sana au mradi wa kwanza wa muhimu sana katika miradi 10 Ni Millennium Academy.
Millennium Academy.
Yes. Sijajua ungependa nifafanue kwanza au nikutajie?
Kabisa. Nifafanue kwanza.
Nifafanulie. Okay. Neno academy limebeba maana ya mafunzo, limebeba maana ya maarifa. Neno Millennium ni kwa sababu ni kampuni. Millennium Academy ni mradi ambao sio wa kiuzalishaji, ila ni mradi ambao unasapoti uzalishaji.
Okay.
Kwa maana ya kwamba kama ulivyosema, tasnia ya blockchain technology na suala zima la blockchain na teknolojia ya blockchain kwa ujumla kwa hapa nchini na duniani ni kama mpya, japo si mpya, ila ni kama mpya. Kwa hiyo katika njia za kuongeza uelewa na ufahamu kwa watu, tukaona ni vyema tuanzishe kwanza academy. Kama ilivyokuwa academy ya mpira, hii ni academy kwa ajili ya kutoa mafunzo na elimu na uelewa mkubwa zaidi juu ya teknolojia ya blockchain. Hilo ndio lengo kuu la Millennium Academy. Nafikiri kwa ufupi ndivyo hivyo.
Okay.
Yeah. Sijajua kama imekufaa.
The next. Imeeleweka vizuri.
Okay, good. Project nyingine iliyopo ambao kati ya miradi 10 ni Millennium Magazine.
Millennium Magazine.
Kama gazeti.
Okay.
Lakini hii ni kama blog, ni kama gazeti ambalo mantiki yake kubwa ni kutoa taarifa zinazohusu teknolojia ya blockchain.
Ili inakuwa sasa katika mfumo wa kisofti.
Yes, ni soft. Hii academy, to take you back, academy ni iko both soft na ina target kufanya mass adoption kwa kufanya mikutano, summit na semina mbalimbali.
Okay.
Lakini magazine ni soft kama ilivyokuwa Bloomberg, kama ilivyokuwa Cointelegraph au magazine zingine kubwa. Lengo ni kutoa taarifa na kuujulisha umma juu ya masuala mazima ya blockchain technology na taarifa zote zinazohusu teknolojia na uchumi.
Okay. Okay. Kwa mambo yote haya maanake mtu atategemea kuyapata kupitia aidha kwenye mitandao ya kijamii ya kawaida.
Hiyo ndio mradi namba 2. Yes.
Okay.
Yani magazine inafanya kazi kupitia mitandao ya kijamii.
Sawa.
Inaitwa Millennium Magazine na inatoa taarifa zinazohusiana na blockchain hasa hasa. Taarifa nyingine sio chombo cha habari. Hiki sio chombo cha habari, ni taarifa za blockchain.
Yeah.
Kwa hiyo sio tu taarifa za Millennium, taarifa zozote zile za blockchain, as long as hicho kitu kinahusisha blockchain technology dunia nzima, kitakuwa reported na kitaelezewa kwa ufasaha zaidi ki blockchain zaidi. Huo ndio mradi namba 2.
Okay.
Na mradi namba 3, huu ni mradi unaitwa Millennium NFT Marketplace.
Ndio.
Utasikia kama kuna maneno mageni kidogo kwenye hii mradi huu, kuna neno NFT. NFT kwa ufupi zaidi ni kifupisho cha neno non-fungible token. Na hii ndio fursa kubwa hasa hasa.
Okay.
Hii ndio fursa kubwa na Watanzania wanapaswa kuielewa hii.
Haswa
Yes. Kwa sababu Millennium NFT Marketplace inakuja kuleta suluhisho la mauzo ya bidhaa na sanaa hasa hasa kwa wasanii, watu maarufu, na watu wote ambao wanafanya mauzo ya aina yoyote ile, wana uwezo wa kufanya mauzo kupitia NFT Marketplace. Kwa nini nasema hivi? Tumezoea wasanii wanauza kazi zao kupitia YouTube, wanauza kwenye hizi platform zingine ambazo sitapendelea kuzitaja, lakini kwa uchunguzi wetu na research yetu inaonyesha dhahiri kabisa kwamba msanii anufaiki hasa kama ambavyo anastahili kunufaika inavyopaswa kuwa.
inavyopashwa kuwa.
Mauzo yake, umaarufu wake na jina lake linaweza ikawa kubwa, lakini anachokipata in return ni kidogo. Kwa sababu gani? Kuna mtu kati, kuna watu wengi katikati, kuna meneja, kuna makampuni, kuna a lot of stuffs in between. Kwa katikati yake na ile mapato anayotakiwa kuyapata yanakatwa katwa sana.
Okay.
Na hii ndio mantiki nzima ya blockchain technology, kwa sababu blockchain technology hapo baadaye nafikiri tutaielezea, inakuja kuondosha mtu kati, inakuja ambaye anakaa katikati, katikati yangu mimi na wewe, tunapofanya communication, tunapofanya transaction, muamala wa aina yote ile, kutumiana taarifa yote ile, kuna mtu katikati kwenye teknolojia hii iliyopo native, iliyopo ya sasa.
Ambaye anakaa katikati pale. Business yoyote
Lakini teknolojia hii mpya katika ulimwengu huu ya blockchain inaondosha huyu mtu katikati.
ni wewe na
Na mimi tunaita P2P, Peer to peer transaction. Kwa hiyo maanake ni mimi na wewe, yani ni mimi na wewe tunamaliza kila kitu bila kumhusisha mtu yoyote.
Kama tunafanya business maanake tunamaliza na wenyewe.
Ni business to business.
Okay.
Na ni peer to peer. Kwa hiyo hakuna makato, charges.
Hakuna makato, hakuna sweet charges zingine ambazo.
Yani in case kama kuna makato, ni makato halali ambayo ni reasonable.
Okay.
Yeah, ni makato reasonable.
Sasa wakati tunaendelea na mradi mwingine, pengine sasa hapa haraka haraka mtu angeweza kujiuliza kuhusu NFT. NFT ni nini?
Swali zuri sana. NFT kumwelezea yule ambaye ni mgeni kabisa, ni wengi.
Kabisa, na wako wengi.
Naweza nikasema ni tokenized art.
Okay.
Ili neno nitalidadavua. Kitu chochote ambacho kinaitwa token au kikipewa jina token, maana yake kina thamani, kina value. Ukipewa ukaambiwa hii ni token ya Luku, maana yake ina value fulani.
Oh yes.
Kwa hiyo hii ni sanaa yenye thamani, sanaa iliyopewa thamani, ni sanaa iliyohamishwa kutoka katika mfumo wa kawaida ikapelekwa katika mfumo wa kiblockchain. Maana yake imekuwa developed katika blockchain. Kwa nini? Kwa nini watu wamehamia huko? Ili uielewe vizuri NFT. Ninaweza kuzalisha mziki, naweza kuzalisha picha. Ngoja ni mtarget mchoraji. Mchoraji ni mtu ambaye ananufaika sana na NFT marketplace. Anaweza kuzalisha picha, alafu baada ya kuichora anaweza kuchora picha ngapi? Kwa mfano picha moja, kwa mfano kunichora mimi the same same pose, copy, anaweza kuzalisha copy ngapi? Automatically ni moja.
Moja tu.
Yeah, ataweza kufanikisha pose moja.
Okay.
Lakini je, baada ya kupata uchoraji anaweza kuzalisha copy nyingine zaidi? Ni mchoraji kwa mkono, aendi kuprint
Okay.
ile picha. Baada ya kuichora ikapata thamani labda 100,000 kwa picha moja, akishaiuza ile picha imeondoka, hawezi kuipata tena, na mnunuaji anaishia kupata ile picha tu. Sasa ili unielewe NFT ni nini, ni pale ambapo mchoraji amechora picha alafu ameitengeneza, ameidevelop into a soft copy, yani maanake imekaa in a digital form, alafu baada ya kuichora na kuiweka kwenye digital form anaipeleka kwa mtaalamu wa blockchain au anaileta kwetu sisi ambao tayari tuna soko na ni wataalam, tunaidevelop, tunaita kumint, tunaidevelop kwenda kwenye mfumo hasa hasa tunapendelea wa 3D kwa sababu hii picha itakuja kuwa na matumizi mengine baadaye, sio tu kuimiliki, itakuja kuwa na matumizi mengine, na matumizi hayo yanapendelea sana ikiwa katika 3D form.
Yes. Haswa. Yeah, okay. Okay.
Baada ya kuidevelop katika huo mfumo, timu ya wataalam itamshauri ni namna gani azalishe kopi kiasi gani za ile picha. Kwa hiyo unaona sasa tofauti iliyopo kati ya mchoraji wa kawaida na mchoraji anayeamua kuuza katika NFT marketplace ni kwamba tayari ana nafasi ya kuzalisha the same picture, same image into multiple copies na zote zikawa na value.
Okay.
Umeona? Ata mint, tutamshauri na tutamwelekeza, then ata mint katika NFT marketplace. Kumint, kitendo cha kumint maana yake ana upload kwenye mfumo wa blockchain. Blockchain ni nini na blockchain inafanyaje kazi?
Yes, kabisa.
Lakini moja kati ya sifa kuu za blockchain technology ni kwamba ni secured. Na tunapozungumzia security tunamaanisha permanence pia, kwamba hakuna nafasi yoyote ile hairuhusu udukuzi, cha kwanza.
Okay.
Cha pili, hairuhusu uzalishaji mwingine, multiple copies anymore.
Ah.
Yani nikidevelop na ukaweka kwamba bana hizi copy ni 100, you have no chance ya kuongeza zile copy kwa 150.
Kwa once ukidevelop kitu kimoja ni hicho. Kuwa 150.
Huwezi kumodify, you can't tamper with the blockchain technology.
Once ni 100 ni 100.
Ni 100. Na hii ndiyo concept muhimu ya blockchain technology, ni mfumo salama.
Na ni mfumo salama kwa lugha nyingine.
Ndio maana tuko hapa, tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwanza usalama, kwa sababu concept ya kwanza ya blockchain technology ni usalama.
Okay.
Na blockchain technology ni wakosoe watu. Kuna watu wanadhani blockchain technology imeanza mwaka 2008. Si kweli.
2008.
2008 si kweli.
Kumbe.
Blockchain technology imeanza miaka ya 1990 na 90s.
Ah.
Na concept ya kwanza kabisa ya blockchain technology ilikuwa ni kwa ajili ya security. Ilikuwa ni kwa ajili ya usalama. Ilikuwa ni kwa ajili ya kuzalisha. Kwanza, lengo ilikuwa ni kutengeneza mfumo ambao unaruhusu ukusanyaji wa taarifa pasipo kuruhusu modification au mabadiliko au tampering with, hasa hasa wakati wa usafirishaji.
Okay. Na Ni nani hasa anayeanzisha mifumo? Tumekuwa na mifumo mingi mpaka tumefika hapa kwenye blockchain. Bila shaka tukirudi nyuma, iko mifumo kadhaa ambayo tumeianzisha. Ni mataifa makubwa ndio yanapaswa kufanya hivi au kuna nani ambaye anajikuta ametengeneza huu mfumo pengine?
Kimsingi
Tukianzia hapo historia ya blockchain.
historia ya blockchain ni imeanza mwaka 1991.
91.
91.
Okay.
Na kulikuwa na mabwana wawili, mmoja akiitwa Stuart Haber, somebody ni scientist Stuart Haber alishirikiana na mwenzake alikuwa anaitwa William Scott Stornetta.
Okay.
Hawa lengo lao kuu ilikuwa ni kutengeneza daftari, si daftari hili, no, daftari kama database ambalo litawezesha utunzaji wa taarifa katika mantiki ambayo hairuhusu udukuzi na kubadilisha. Hiyo ndio historia ilikoanzia. Lakini hawakufanikiwa sana kwa sababu ya swala tunaita mass adoption. Bidhaa yoyote ile au huduma yoyote ile inahitaji watu wa marketing.
Okay.
Na kazi ya watu wa marketing ni kufanya mass adoption. Kwa hiyo walishindwa kupush to that extent ili iweze kufahamika zaidi.
Iweze kufahamika.
Lakini pia application waliokuwa nayo ilikuwa haiyagusi maisha ya mwanadamu moja kwa moja. Kwa hiyo ikawa ngumu. Innovation ziliendelea hapo katikati, lakini baadaye kuna mwanasayansi mwingine anaitwa Hal Finney, mwaka 2004. Yeye alikuja na kitu kinaitwa a reusable proof of work. Tunaita reusable proof of work, tunaita RPOW. Hii ni concept ambayo hadi leo ipo kwenye blockchain na inatumika, na lengo lake sasa ilikuwa ni kuendeleza idea walioanzisha kina Stuart Haber.
Inatumika. Okay.
Sasa ukubwa wa blockchain unakuja mwaka 2008. Hapa ndipo wengi ndio ilipoanzia.
Wanadhani kwamba ndipo ilipoanzia.
Lakini huu ukubwa unakuja kwa sababu application iliyokuwa developed inayagusa maisha ya mwanadamu moja kwa moja, inagusa fedha ya crypto.
Maisha ya wanadamu. Crypto. Na Tanzania kawaida akisikia kitu cha pesa ndiko anakokuelewa. Na pengine hapa tunapozungumzia masuala ya NFT, tunazungumzia masuala ya blockchain generally, mwisho wa siku mtu atajiuliza maswali namna gani ananufaika, kwa sababu mwisho wa siku it's all about maisha, ni life ya mtu.
Crypto, yeah, yes, yeah. Yeah.
So ananufaika vipi, kwa namna ipi?
Yeah.
Kwa hiyo natamani utuelezee vizuri manufaa yaliyoko ndani ya blockchain na kwa ujio wa Millennium Ecosystem hapa nchini Tanzania na Afrika kwa ujumla, namna gani ambavyo itamnufaisha mwananchi wa kawaida ili atoke kwenye hali ambayo pengine ni ngumu, ili aweze kuingia katika mfumo huu wa teknolojia ya kisasa, lakini pia maisha yake yawe bora.
Yeah. Kwanza kabisa ni namna gani ambavyo Millennium Ecosystem inakuja kutoa manufaa kwa kila mwanadamu ambaye yuko hapa duniani, kwa sababu hii sio kampuni kwa ajili ya Watanzania tu.
Okay.
This is the worldwide international company.
Okay.
Kwanza atanufaika kwanza kabisa kwa kupata maarifa.
Okay.
Mradi wa kwanza kabisa ni academy. Maarifa. Kitu chochote kile, hata Biblia imeandika watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Angamia kwa kukosa maarifa. Kwa kitu cha kwanza ni maarifa.
Kinahitaji maarifa.
Oh, yes.
Kwa hiyo manufaa ya kwanza ni maarifa.
Kuna mtu mwingine hataki kusikia nataka hela, napataje hela?
Nataka hela, napataje hela?
Kumbe lazima kwanza mtu apate maarifa, okay?
Maarifa. Yeah. Yes. Kitu cha pili ambacho kitawanufaisha Watanzania wengi na Waafrika na dunia nzima kwa ujumla, baada ya kupata maarifa, sasa watajua ni product gani wanaweza kuzitumia kwa usahihi. Na product ya kwanza ambayo mimi ninaiona na nimeiona hadi sasa inaweza kumnufaisha Mtanzania na imekuwa ikimnufaisha Mtanzania, kwa sababu brother, kuna watu wananufaika tayari.
Ha.
Yes, kuna watu wananufaika katika hali hii ambayo kuna, yes, kuna Watanzania wenzetu wa Afrika wananufaika sana.
Katika hali hii ambayo sisi tunatamani kuijua, kuna wengine tayari washajua.
Baada ya kupata maarifa, atatumia miradi ambao mradi mfano NFT marketplace, mchoraji, mwimbaji, mwigizaji, mwanamitindo, mwanamichezo. Nikisema mwanamichezo, kwa wale wote ambao wanafuatilia ulimwengu wa soka wanajua kwamba kuna mchezaji maarufu anaitwa Cristiano Ronaldo.
Yeah.
I'm a football fan too, so I know about that.
Okay. Okay.
And Cristiano Ronaldo amezindua kitu kinaitwa CR7 NFT collection.
CR7.
CR7 NFT collection ni NFT collection. Ninapozungumzia NFT hapa ni mchezaji mpira, lakini mpira ni sanaa.
Okay.
Kila kitu hata tunachokifanya mimi na wewe hapa ni sanaa.
Ah, yes.
Unaona, amezindua NFT collection, maanake ni collection ina NFT nyingi ndani yake ambazo zinaonyesha legacy yake, magoli classic ambayo ashakuyafunga siku za nyuma, moments zake in football amezindua. Na mind you, Watu wananunua zile NFTs. Unaweza ukajiuliza kwa nini wananunua na how wananunua.
Really? Yes, na how do they
Hapa ndipo Mtanzania anakuja kunufaika. Hapa ndipo Mwafrika na dunia nzima inanufaika. Kopi moja ya NFT ya Cristiano Ronaldo ilianza ilivyoingizwa sokoni, ilikuwa inauzwa kwa dola 10,000.
Dola 10,000 za Kimarekani.
Na nataka nikwambie kuna Watanzania wamenunua hiyo 10 za Kimarekani.
Dola 10,000 za Kimarekani.
Yeah.
Sasa
Unanufaika vipi? Yule mwenyewe CR7 ananufaika kwa mauzo ya NFT zake. Kwa maana gani? Kwa nini watu wananunua? Watu wananunua baada ya kupata maarifa. Maarifa ni yapi? Hizi NFTs sio tu picha, sio tu image. NFT inaweza ikawa picha, inaweza ikawa ni audio, sauti, inaweza ikawa ni maandishi, inaweza ikawa ni video, na inaweza ikawa ni
Video. Anything soft.
anything soft.
Okay.
Yeah, that means cartoon or whatever. Ndio maana kuna NFT zingine kwa wale wanaofuatilia ni makatuni tu. Or maybe you can look here. Those are NFTs.
Yeah, yes. Na mara nyingi naziona zinakuwa ni katuni katuni sana.
Yeah. Apes, katuni katuni.
Yes.
Ni kama havi make sense, lakini vina thamani kubwa sana.
Yes, exactly. Yeah.
Kuna wamiliki wa hizi collection ya NFT wameuza hadi kopi moja kwa dola milioni 98.
Seriously.
Single copy. Kwa nini wanauza hivyo? Na kwa nini watu wananunua?
Yes, hapo ndo nataka kujua kwamba nauza hivyo.
Yeah.
Halafu mimi naenda kununua, nanunua ili nifanye nini?
Tuanze na mtengenezaji.
Naam.
Tunamtumia, ningependelea sana kutumia mfano wa Tanzania.
It's okay. Yeah.
Nikimtumia Cristiano Ronaldo inakuwa ngumu, inaweza sielewe.
Wanaweza sielewe vizuri.
Lakini naomba nimchukulie mfano msanii kama Diamond Platnumz.
Yes, exactly.
Ni msanii ambaye ana followers zaidi ya milioni 15 Instagram.
Instagram.
Na mitandao yake ya kijamii ukijumlisha yote, at least ana followers zaidi ya milioni 20 kwenye mitandao ya kijamii.
Watu wengi sana.
Watu wengi sana. Lakini wanaomfahamu Diamond Platnumz ni watu almost milioni 30 au 40. Sidhani kama kuna Mtanzania hamfahamu Diamond Platnumz.
Awe yuko kwenye ni mzee sana, mtoto mdogo.
Labda ni mzee sana au ni kichanga.
Yes, exactly.
Yes, yo. Naam. Sasa mtengenezaji ni Diamond Platnumz. Baada ya kuipata hii elimu, nimekuambia cha kwanza, manufaa ya kwanza ni elimu. Anaweza kuamua sasa au kushauriwa na kampuni, sasa nataka na mimi nifanye hii biashara, niachane na mauzo mengine, nianze kuuza sanaa yangu, mziki kupitia NFT Marketplace, ambapo tayari sisi tumewekeza katika kujenga soko.
Okay.
NFT Marketplace ni soko. Ili soko lipo mahususi kwa ajili ya kusaidia mauzo, manunuzi na mauzo ya NFTs.
Okay.
Na soko letu tumelijenga kipekee. Ni tofauti na masoko mengine. Yapo masoko mengi makubwa, sitopenda kuyataja, lakini yapo mengine makubwa mengi.
Okay.
La kwetu ni la kipekee na tunaamini ni kubwa zaidi kwa sababu linaruhusu kwanza interaction kati ya mmiliki wa mradi na mtumiaji. Kwa maana ya kwamba Diamond Platnumz atakapokuwa amedevelop NFT yake ambayo ni sanaa. Kwa mfano muziki. Muziki ni sanaa.
Yes, exactly.
Anaweza kuuza muziki wake kupitia NFT Marketplace. Kama vile anavyouza YouTube au huko kwenye platform zingine, anaweza kauza kwenye marketplace.
Yes.
Kwa hiyo mauzo yote, kwanza advantage alionayo, tumezungumzia faida, fedha.
Yes.
Kwanza mauzo yote ni direct kwake.
Ile mtukati haipo tena.
Hakuna no YouTube here, no brokers, madalali and whatever, hakuna. Ni yeye na mteja wake.
Okay.
Sasa imagine kama Diamond Platnumz ana mziki una views zaidi ya milioni 90. Kama ule mziki ungeuzwa kama NFT kwa price ya $1 tu, ambayo Watanzania wananunua na dunia, mimi binafsi nitanunua.
$1. Kirahisi sana. Yes, exactly. It's a cheap.
$1 it's just cheap.
Yani, yes.
Manake ingekuwa ni dola ngapi? Ingekuwa ni dola milioni 98.
Nyingi sana.
Ni pesa ngapi kwa Kitanzania?
Nyingi sana.
Lakini hiyo huenda hiyo fedha ashaye kuitengeneza kwa mauzo, lakini haikumfikia yeye yote. Kama kwa sababu kuna mtu kati, kuna watu wengi.
Katikati pale. Yes. Imeliwa sana pale.
Millennium NFT Marketplace imekuja kuondosha mtu kati, imekuja kuondosha upigaji, lakini pia imeondosha unyonywaji.
Mtu kati.
Wasanii wengi they look like wako na hela, lakini in real sense wanafia ndani.
Exactly. Lakini huku wanafia ndani.
Unaona? Kwa hiyo manufaa ya kwanza ni hayo.
Yeah.
Baada ya elimu kupata na kuelewa, ataweza kunufaika kwa njia hiyo kwamba atauza sanaa zake kupitia NFT Marketplace na atakuwa anafanya direct transaction moja kwa moja. Manufaa ya pili katika mauzo ya namna hii, kwani nikuulize, mziki wa Diamond wa zamani, nenda kamwambie, unamnufaisha sasa?
Na wasasa. Sidhani. Hata kama kuna namna ni kwa kiwango kidogo sana.
Haumnufaishi chochote. Kama unamnufaisha ni kiwango kidogo, na manufaa yake nafikiri ni kwetu sisi tunaopenda mziki wa zamani kusikiliza, lakini kifedha sidhani.
Yes. Yes.
Lakini Laiti kama Nenda Kamwambie ingekuwa imeuzwa kama NFT, hadi leo Diamond Platnumz angekuwa anapata fedha.
Yes.
Niulize kwa nini?
Inakuwa inaendelea. How?
Maana yake ni nini? Kwa mfano, angeweza kuzalisha kopi. Tunarudi kwenye concept ya album ya zamani.
Ya zamani.
Anaweza kuzalisha kopi za mziki wa Nenda Kamwambie kopi 10,000 tu. Zile kopi 10,000 tu anaziweka sokoni kwenye NFT marketplace. Then mimi ninaye, kwa sababu ni exclusive, zinapatikana pale tu, ninayependa mziki wa Diamond Platnumz nitaenda kununua ile kopi ili kwanza niweze kuuona na kusikiliza na kuupata kwa wakati wote nitakaotaka kuupata, na utapatikana pale peke yake.
Okay. Ah.
Utapigwa kwenye vyombo vya habari baadaye and whatever, lakini mimi umiliki wangu na nafasi yangu ya kuupata mapema. Hakuna mtu anapenda kusikiliza nyimbo baada ya miezi.
Of course.
Wimbo ukitoka anapenda kusikiliza siku hiyo hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo ningeenda kununua zile kopi 10,000 brother, sidhani kama hata saa lingeisha, zingekuwa zimeisha tayari. Ni kopi chache sana kwa price ya $1.
Imeshaisha. Okay.
Maana yake ndani ya masaa 24 angekuwa amefanya mauzo ya dola 10,000.
10,000.
Sio pesa ndogo.
Nyingi sana.
Nimetaja kiwango kidogo sana compared to msanii. Diamond Platnumz anaweza kuweka price tag ya dola hata 100 pa song, na kuna watu watakaonunua.
Yes.
Baada ya pale, hizi NFT ni vitu ambavyo vinapanda thamani, sio fixed.
Okay.
Tunarudi kwenye idea ya blockchain, idea ya cryptocurrency, idea ya NFT ni kwamba NFT sio fixed price.
Okay. Ah, yeah.
Zina rise na kufall, lakini falling yake ina reasons behind na rising ina reasons behind. Na mara nyingi sana tunashuhudia zikipanda na zina sababu ya kupanda.
Okay.
Kwa nini? Baada ya kuzalisha kopi 10,000 ninazimiliki mimi, wewe unayo, wewe unayo, watu 10,000. Kuna mtu hajaona, akitaka kuona anakuja kununua kwangu niliyenunua, aendi kununua kwa Diamond Platnumz.
Katika watu 10,000. Ah, okay.
Sasa kinachotokea ni kitu kimoja. Kwanza kabisa kuna akili hapo, tunashauriana, ndio maana tuna timu ya wataalamu. Millennium Ecosystem ipo kwa ajili ya kuprovide hiyo skills.
Yes.
Hawezi kwa hali ya kawaida tukamshauri akauze kopi zote. Anaweza akauza kopi 5,000, 5,000 kabaki amezilock. Kwa nini? After 2 days price ya ile wimbo kama ni $1 inaweza ikaenda hadi dola 10, 20 au 100.
Ah.
Kuna sababu za kwenda huko. I cannot go too much into details kwa sababu it will be a very long conversation. Lakini manufaa mengine ni kwamba tunapouziana, wewe ukuona, mimi niliona kwa sababu nilinunua, utakuja kununua kwangu kwa price ya juu zaidi tofauti na nunua mimi.
Yeah. Yeah. Tofauti na ulivyonunua. Yes.
Diamond still atapata fedha. Kuna Diamond atapata fedha.
Mauziano yako wewe, mimi na wewe, still kuna pesa ambayo itaingia kwake.
Yes, kwa sababu kuna kitu inaitwa loyalty. Hii loyalty ni inakuwa set, una set ni 1% hadi 10. Unaweza ukachoose 8% au 5 ya percentage ya mauzo. Kwa kama ni dola 10, 10% ni dola 1. Kwa kila mauziano yatakapofanyika ata receive loyalty hadi mtu wa infinity. Yani nitakuuzia wewe, umiliki utahamia kwako, utamuuzia brother mwingine, utamuuzia nani, atamuuzia nani, atamuuzia nani, mtiririko wa watu 100, 100,000, still atapata ile 10%.
Okay. Okay. Kitu kimoja ambacho natamani kufahamu, kwa mfano mimi nimenunua, wewe umenunua kwa thamani ya $1.
Yes.
Once unaponiuzia mimi nikainunua kwa thamani maybe ya $10, still wewe unaendelea kubaki nayo, ikiondoka imeondoka.
Yeah. Hapana. Ndio maana tunasema hapa kuna kitu kinaitwa smart contract. Hii smart contract ni ndo ownership. Ninapo transfer kwenda kwako, tuna transfer kwa kutumia hiyo smart contract katika mfumo wa blockchain. Ownership inahama kwangu moja kwa moja, inahamia kwako, na ikihamia kwako mimi I have no access to that.
Moja kwa moja. Okay.
Yeah, and it's transparent, kila mtu anaona, ulimwengu wote unaona, you can trace and see, lakini ni anonymous, huwezi kujua ni nani.
Anaona. Okay.
Yeah, huwezi kunifahamu kama ni mimi nimekuuzia. Na hii yote ni faida kwa sababu inapunguza mlolongo.
Yeah.
Unajua there are some people cannot buy a certain product from you kwa sababu anakujua.
Yeah, exactly.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo hii inaondosha pia ile kwamba mimi nina skendo fulani siwezi kuuza kitu fulani.
Yeah.
Yeah, okay. Kwa hiyo ownership nikikuuzia wewe inahama, inaenda kwako.
Kwa huko manake kwa the only profit ambao una make wewe ni kwa sababu ulinunua $4, leo umeuza $10. Maana kuna profit ya $9.
Sio hiyo.
1 kwa 10, si ndio?
Sio profit, sio hiyo peke yake. Kuna profit ya kimauzo ya namna hiyo, kwa sababu hivi vitu vina appreciate price, vinapanda sana price. Kwa hiyo inaweza ikatoka dola 10 ikaenda dola 1000. It's possible.
Okay.
It may sound crazy to some people ambao bado ni wageni kwenye haya mambo, but when you go deep na utakapokutana Millennium Academy utaelewa.
Hawaelewi, yes.
Manufaa anayoyapata sio hayo tu. Manufaa mengine ni kwa zile project ambazo anakuwa anaziweka msanii husika, mmiliki wa kazi ambaye ni yoyote, sio lazima mtu maarufu, kuwaweka wazi watu, sio lazima mtu maarufu, yeyote yule anaweza kufanya kutengeneza NFT. Manufaa anayoyapata mtengenezaji sio tu mauzo, bali pia project alizozihusisha mmiliki wa ile NFT zinampa manufaa. Kwa mfano, unaweza msanii, ni wangapi unatamani kukutana na Diamond Platnumz, kukaa naye kiti, hata kusalimiana tu au kupata picha ya pamoja, au mwingine hata picha asipate, lakini akutane naye.
So yani hata kusalimiana. Yani hata yes, exactly. So many
Kuna reasons behind anaweza kuweka msanii za kumfanya mnunuaji akanunue, mteja akanunue, ikiwemo pamoja na kufanya meetings za namna hiyo, za kukutana dinner pamoja. Hivyo ni vitu vya kawaida social, lakini kuna project business za kawaida ambazo mnaweza mkazifanya, kwa sababu pale inapokuwa na miliki NFT yako, kuna ujue udalali hauwezi kuisha.
duniani.
Baada ya kuzalisha kopi 10,000, kuna dalali, kuna mtu ataamua mimi no, mimi naenda kununua kopi 5,000 zote kati ya hizo 10,000, na kununua 5,000 zote.
Mm.
Tayari huyo mtu ana nafasi ya kukaa meza moja na Diamond Platnumz wakazungumza biashara, manake anamiliki mradi wake.
Okay.
Lakini hii haimuondolei Diamond kwamba yeye sasa anamilikiwa na watu, no. Anamiliki tu kile kiproject, umeona?
Okay.
Na kinamtengenezea mnunuaji nafasi ya yeye kuinteract na baadhi ya watu katika mantiki nyingine ya kibiashara. Unapata kwa mfano ukiangalia NFT ya Cristiano Ronaldo inawapa nafasi watu kukutana na Cristiano Ronaldo direct.
Direct.
Mimi binafsi natamani kukutana na Cristiano Ronaldo.
How can you?
Namna ya kukutana naye, na nikikutana naye huenda picha kati yangu mimi na yeye ikaniletea mimi faida zingine huko, mauzo au vitu vingine au umaarufu pia.
Oh yes.
Maana yake sometimes money, not sometimes money ni umaarufu.
Mm. Yeah, of course.
Umaarufu ni fedha. Ndio maana Millennium Ecosystem imekuja kuwapa fedha watu maarufu. Watu wengi maarufu hawana fedha kiwango ambacho wanastahili. Kupitia NFT Marketplace, Millennium NFT Marketplace, watapata hiyo manufaa. Nafikiri sasa twende kwa mnunuaji. Nimemuelezea sana mtengenezaji. Mnunuaji manufaa hayo anayapata kwanza na hiyo interaction, connection, lakini pia kwa kuuza na kununua, maanake ananunua, ana buy low, ana sell high.
I say hi.
Concept ile ile iliyopo katika soko la nyanya, unaponunua nyanya kwa jumla ukaenda kuuza rejareja, ndivyo hivyo hivi ilivyo huko, lakini this is the more digital and safe.
Mm. Okay.
Yeah, I think
Sawa, nina maswali mengi sana ambayo naweza kuuliza kuhusu NFT, lakini naamini kwa hapo mtazamaji anaweza kama amepata kitu kimoja, pengine zaidi kama atahitaji more details, anaweza kaja akawaona hapa na pengine mkampatia ufafanuzi zaidi na pengine mkamshawishi namna gani ambavyo anaweza kaanza kuitumia blockchain technology, na akianza na ninyi kama Millennium Ecosystem, maanake atakuwa amefanikiwa kwa sehemu kubwa.
ofisini. Yeah, no. Yes, mimi nitoe rai kwa Watanzania wote, wa Afrika na dunia kwa ujumla.
Naam.
Kama hutaki kutumia teknolojia, teknolojia itakutumia.
Itakutumia. Exactly.
Na ndio maana sisi mradi mama wa kwanza ni Academy.
Okay.
Watu wapende kupata elimu. Watu wanatapeliwa, watu wanakuwa scammed and such stuffs kwa sababu ya ukosefu wa elimu. Ila hii elimu ni bure.
Ah.
I can tell you brother, I have been in this industry for more than 4 years now.
Really? Okay.
And nimewekeza nguvu nyingi na muda mwingi sana kujua mambo mengi sana.
Yeah.
Lakini sasa imefika wakati ambapo ili tuendelee, ili tufike tunakotamani kufika, twende na kasi ya dunia, lazima wengi wajue kimaendeleo.
Ilivyo.
Na ndio maana kuna academy. Kwa hiyo watu wa seek elimu, na hii elimu tunai provide for free mitandaoni. Kwa mfano tunafanya Twitter Spaces, tunafanya presentations, tunafanya Zoom, tunafanya Telegram, kule presentation kupitia Telegram, tuna social media zetu, lakini pia tuna hii NFT marketplace ambayo ina ndani yake ndio kuna academy na magazine ndani yake. Kwa hiyo kupitia hii platform, kupitia hii teknolojia na Millennium Ecosystem, elimu wataipata kwa ubora zaidi na kwa ufasaha.
Yeah.
Na wana bahati kubwa sana kwamba hii ni kampuni ya Kitanzania. Na lengo kuu ni kumfanya kwanza Mtanzania aelewe blockchain technology,
Na kama ni kunufaika wewe nambari moja.
anufaike namba moja. Kwa hiyo mimi nitoe rai kwa wasanii kwanza, wasanii wote kuanzia nyimbo za Injili, kwa waimbaji wote, waigizaji, wachoraji, wanamitindo na wanasanaa wote.
Wote.
Kwa Kutuona, kutufikia ofisini, lakini pia kupitia communications ambazo tutaziprovide, wapate elimu kwanza. Sitomshauri chochote mtu yoyote bila kuwa na elimu.
Oh yes.
Wapate elimu kwanza ambao tunaiprovide kama moja kati ya project zetu, na tuna mkakati mkubwa sana wa kuifikisha hii elimu mbali zaidi, kwa sababu kimtizamo ndiko dunia inakoelekea, na naamini serikali yetu ipo katika mwendo huo. Kwa hiyo tumeamua kujikita kwenye hii teknolojia ili hata pale serikali inapoamua kutafuta reference ya kwanza iwepo, kampuni ipo tayari.
Yes.
Yeah.
Millennium. Na ndiko swali langu la kuelekea mwisho lilikuwa linakuja kwamba ninyi kama Millennium, pengine serikali ya Tanzania na serikali zingine ambazo pengine katika Afrika Mashariki na duniani kote ambako bado hawajaruhusu mfumo huu au pengine haujafikia vilivyo, mnafanya nini kuishawishi ama kuelezea, kuweka vitu wazi manufaa yanayopatikana kupitia blockchain technology, ili pengine serikali ikiweza kutia nguvu yake pale, huenda kukawa kuna mabadiliko chanya na kwa haraka zaidi?
Yes, Millennium Ecosystem. Yes. Yes. Asante. Swali lako ni zuri sana na ni swali la muhimu sana.
Naam.
Kwanza kabisa naomba niuambie umma, blockchain technology sio cryptocurrency.
Okay.
Cryptocurrency ni part ya blockchain technology.
Pati ndogo.
Ni part ndogo sana.
Na watu wengi hasa Tanzania wanaamini kabisa cryptocurrency ndicho ambacho ndio blockchain technology ambayo iko hapo.
Ndogo sana. Ndio blockchain technology. Yes.
Maanake anaangalia ile pesa ambayo haraka haraka anaweza akai earn within a short time.
Pesa yeah. Kwa manufaa ya Watanzania wote na dunia nzima, blockchain technology ni kama teknolojia zingine zote, ina provide solution kwa kila jambo ambalo tunalifanya kila siku, kuanzia kwenye elimu, sekta ya afya, kilimo, sanaa, michezo, madini and everything, vyote vinahitaji blockchain technology kwa ufasaha zaidi.
Okay.
Nafasi ya serikali, nafasi ya taifa. Kwa mfano nikwambie innovation mojawapo ambayo iko ndani ya Millennium Ecosystem ni kwamba tuna wataalamu na tuna team ya developers ambao kwanza kabisa huu mradi wote umejengwa 99% na Watanzania.
Really?
Yes.
Kwa kumbe inawezekana Watanzania nao wakashiriki kutengeneza mfumo huu pia.
Yes. Huu mfumo wote, when I talk about blockchain technology, for those ambao wako deep in technology wanaelewa how hard it is, coding, programming and such stuffs, vyote vimefanywa na Watanzania. Core developers, wataalam wa kimfumo, kwanza kimfumo ni Watanzania. Everything imekuwa developed hapa.
Don't tell me.
Yes. Kwa hiyo serikali haina haja ya kuanza kuengage na makampuni ya nje au makampuni binafsi ya hapa ndani na wawekezaji hawana haja ya kufikiria sana kwenda nje.
Yeah. Yes.
Wataalam tunao. Wataalam ni sisi.
Okay.
Mimi binafsi ni mtaalam. Kwa hiyo teknolojia hii ina provide solution kwa kila jambo tunalolifanya. Hii conversation inayofanya mimi na wewe, tuna uwezo wa kuifanya ndani ya blockchain technology bila wewe kuwepo hapa.
Yes. Oh.
If you remember, siku za hivi karibuni kulikuwa na tukio, and I remember ilikuwa ni Mlimani City. Mheshimiwa waziri Nape Nnauye alikuwa Marekani.
Yes, I do remember.
Yeah, alifanya I can't call it presentation, lakini ali appear on the stage, umeona, lakini hakuwepo pale.
Aliapia.
That's not blockchain technology.
Huh.
But in blockchain technology it's more good than that, kwa sababu you interact with the person and you feel kama uko naye.
Than that. Like you're together, yes.
Do you got movies? You don't do movies.
I don't, yeah.
Lakini wale wanaenda movies wanavaaga miwani ya 3D.
Yes.
Remember I told you NFT tuna develop katika mfumo wa 3D. Why?
Yeah.
Because 3D, three dimensions, manake you can see something in reality in its all dimensions.
Like, yeah.
Kwa hiyo katika mfumo wa blockchain technology, hii conversation, mahojiano kati yangu mimi na wewe, ningeyafanya nikiwa hapa ofisini na wewe ukiwa ofisini kwako.
And it's like tuko pamoja.
Kupitia kama tuko pamoja kupitia metaverse. Na huo ni mradi mmojawapo kati ya miradi 10 ya Millennium Ecosystem.
Iko hapo.
Yes, inaitwa Millennium Metaverse World. Nimekutolea nani function moja ya blockchain technology.
Yeah, yes.
I wanted to go deep with serikali.
Yes, yes, go.
Tuna migogoro mingi sana ya ardhi.
Na huku ndiko nilikuwa natamani kueleza kwamba manufaa gani mengine ambayo serikali inaweza ikayapata nje na NFT, pengine katika mifumo ya kiserikali ya sasa tunayoiona katika blockchain, wanaingizaje mfumo wa blockchain katika utendaji kazi wa kawaida ambao tumeuzoea?
Yes. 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 Nice. Kuondosha cryptocurrency, kuondosha NFT ambavyo ni vitu vimekuwa na gumzo kidogo kwa sababu ya mikanganyiko ya kisheria na mambo mengine. Tunaweza kuzalisha mikataba ya kazi, mikataba ya kisheria yote, mikataba ya ardhi, hati za ardhi na vyeti vingine vyote mbalimbali kupitia blockchain technology, kupitia smart contract, kupitia blockchain technology.
How? Okay.
Kivipi? Kama ambavyo tunaweza kuzalisha cheti cha kawaida na tukaki attach na watermark, tukakiwekea vitu muhuri wa moto ili tukitrace, but tumeona watu wanagushi, tumeona tunakuwa na mikataba mingine feki na vitu vingine.
Muhuri wa moto. Yes. Na ukiucheck unaona almost the same, yes.
Unaona ni kabisa ni legit, unaona kwa macho, lakini blockchain technology inakuzalishia document, inakuzalishia hati ambayo you cannot tamper with it
I cannot find it anywhere.
anywhere. You know, we started this conversation bila kwenda deep into blockchain technology, lakini moja kati ya sifa ya blockchain technology, tunaposema blockchain tunamaanisha ni block and chain.
Yes, exactly.
Chain ni mnyororo and then we have blocks.
Mnyororo.
These are blocks in one chain. Blocks zimepangana nyingi. For you to put any kind of information in a blockchain technology, you cannot remove any. You have to add.
Oh, yes.
Yani ili uweze kujenga daraja katika barabara ya kutokea Ubungo kwenda Mbezi Kimara, katikati pale katika blockchain technology haiwezekani.
Kimara.
Ili ufanye hivyo inabidi upangue barabara au uvunje kuanzia Kimara yote, then uweke daraja ndio urudishe ile barabara. Is that possible?
Ah.
And inachukua muda gani?
Yeah.
I can go too deep into security issues because actually mimi ni mtaalamu wa cyber security.
Oh, okay.
And the concept of hacking or attacking a certain system, that means lazima utafute faults, utafute vulnerabilities zilipo. There are no vulnerabilities in blockchain technology. Very less. Na zilizopo, ili uweze kutempa na system fulani, maanake inabidi uharibu moja ili udeal na nyingine. Mfumo wa kiblockchain una tabia ya kulishana taarifa.
Oh.
Block A ina taarifa za block B, C, D na E hadi Z. Unapo remove block A, kuanzia block B hadi Z wanam feedback information block A.
Oh, yes.
Kwa hiyo block A anakuwa full with information. Na ili uweze kutempa na system, manake inabidi ucompromise block A, uka compromise na block B at the same time. It's not possible in blockchain technology. Kwa hiyo mkataba ukishawekwa kwamba huu mkataba wa ardhi unamilikisha Mr. Fulani, Mr. A, that means ili we kuubadilisha ule mkataba ni lazima Mr. A ashiriki, otherwise huwezi kuchange chochote.
Otherwise,
Hii itaondosha migogoro ya ardhi.
yes, kabisa.
Hii itamaliza changamoto tunazozipata wakulima na wafugaji. Hii itaondosha changamoto za masuala ya umiliki wa eneo na kuingiliana na miradi.
Yes.
Mimi nilikuwepo hapo tangu mwaka 1990 na ngapi. Does the system say that? Kwa sababu bado tunaishi.
Yes, exactly.
Ndio maana hii kampuni inaitwa Millennium. The concept between Millennium ni kwamba miaka 1000. So everything we do today, everything we build today as Millennium ecosystem itaishi kuanzia miaka 1000 na zaidi. Kwa hiyo hata serikali inaweza kutumia mfumo wa blockchain technology katika sekta ya kilimo, ufugaji, katika masuala ya mikataba na hati, lakini pia katika sekta ya elimu.
Yeah. Ah.
Katika sekta ya elimu, katika kuzalisha kwanza katika hii academy, kuzalisha wakufunzi na wanafunzi wengi wanaojua haya mambo, kwa sababu teknolojia inakuja na mambo mengi, kwa hiyo kuna innovations nyingi. Lakini pia serikali inaweza ikajihusisha katika jambo hili katika uzalishaji wa hati mbalimbali, ikiwemo vyeti ili kuepuka vyeti feki.
Feki.
Umeona? Lakini pia hata katika sekta ya madini. Not only sekta ya madini, I will tell you something. We have here, tuna TBS.
Yeah.
TBS kazi yake ni kuhakikisha ubora, kudhibiti ubora.
Yes, kudhibiti.
Unadhibiti vipi ubora kama watu wanaweza kutempa na ubora?
Na viko Vitu vingi sana vinaingizwa vya ambavyo ni yes.
Na vinaingizwa vya hovyo hovyo, unaona. Kwa hiyo kwa kuisaidia na kwa manufaa makubwa sana ya kiserikali ni kwa wananchi, kuondosha hii changamoto ni kuweka mfumo wa zile product kuwa blockchain. Na kwa kuzi blockchain, kwa mfano unaona bottles nyingi, kwa mfano natachukua makampuni ya uzalishaji wa vinywaji wanaweka QR code. I will tell you, Millennium Ecosystem ndani yake moja kati ya mradi wake ni kuzalisha QR code ambazo ni blockchain.
Kwa ile QR code inakuwa ni almost the same na hizi ambazo tunaziona.
Ni almost the same kwa muonekano, lakini ni different in technology.
Okay.
Kwa sababu QR code ya blockchain ina authenticate na inaonyesha uhalisia wa kuanzia miliki hadi ile product.
Okay.
Kwa hiyo itasaidia kwenye kuregulate products, kuhakikisha kama hii product ni halisi au si halisi. Ni moja kati ya function you can see, ni innovation tayari tunayo ndani ya Millennium Ecosystem. Kwa hiyo serikali, tuna nafasi ya kufanya kazi kubwa sana na serikali kwa manufaa makubwa ya serikali na wananchi. Huko ni kwenye vinywaji na products zingine.
Okay.
Unaenda kwenye industry ya michezo, kwa mfano timu, unaweza ukaona timu zimekuwa zikihangaika, timu kubwa kwa mfano Simba na Yanga zinahangaika na wauzaji wa bidhaa feki Kariakoo.
Yeah.
Jezi feki, jezi feki.
Yes.
How do you trace kama hii jezi ni feki? Okay, attach ile jezi na QR code ambayo ni blockchain. Manake when you scan that QR code you get fully details about that this is it or not.
Kwamba this is it or not.
It will be simple kama utatumia blockchain.
Na running cost ya hii blockchain technology, kwa mfano nataka kuijua hii kama ni business real, haihitaji nguvu nyingi sana pengine ya uendeshaji, kwamba itakulazimu muda kwenye everything na una spot, una scan, una no.
Ah, no. No. But TBS.
TBS, namna ya utekelezaji pengine hakuna namna ya usumbufu ambao pengine anaweza kawa anaikwepa kupitia huko.
Hapana.
Okay.
TBS anakuja kuthibitisha.
Kutibi.
Atakapothibitisha, mfumo unaowekwa kwenye ile bidhaa unatunzwa kwenye database. Database ambayo ni blockchain based. Kumbuka huwezi kutamper na database ya blockchain. Hii distributed ledger ya blockchain huwezi kutamper nayo. Kwa hiyo hakuna bidhaa utakayoizalisha wewe ukaiwekea QR code yako ambayo huenda hata ikawa ni ya blockchain, lakini utakuwa na blockchain yako wewe mwenyewe kama wewe, haitakuwa kwenye database ya serikali. Hakuna atakayeweza kutamper. Kwa sababu gani? Mfumo wa blockchain technology hauna administrator, hakuna supervisor, unajiendesha wenyewe.
Hakuna mmiliki.
Kwa hiyo hakuna mwenye mandate ya kurekebisha chochote kile. Katika security, katika information ICT, the most vulnerable asset kwenye data, kwa sababu tunaangalia, tunahitaji kutunza taarifa. Taarifa waga zinakuwa compromised sana kwa mtu, a person.
Okay.
Mtu ndio rahisi kuwa compromised. Kwa hiyo kwa sababu hakuna administrator katika blockchain technology, maanake hakuna yule wa kuja kuwa compromised, kubadilisha, kutamper with information. Kwa hiyo it's not hard, it's not complex, it's not even expensive. All the expensive issues and nini tumesha deal navyo sisi, tumejenga mifumo tayari. Tumeshajenga, tumewekeza muda mrefu katika ujenzi wa mifumo. Kilichobaki ni watu kutumia. Ndio maana tunakaribisha umma uje kutumia bidhaa, serikali ije kutumia bidhaa, makampuni binafsi. Nimetaja taasisi kama Simba Sports Club, nimetaja kama mtu Vunja Bei na produce Simba Sports Club jersey.
Yeah.
Yeye anaweza kufanya kazi na Millennium Ecosystem at a very very low price, ambayo tunachoangalia ni security na uhalisia wa bidhaa yake, lakini pia kuhakikisha anapata mapato yake kwa usahihi. Kwa sababu kama akizalisha kopi milioni 1 za jezi, halafu mtaani zikawepo milioni 5, zitauzwa zote, za kwake milioni 1 na za wengine, soko lake linakuwa compromised tayari.
Yeah. Well, yes, of course, yes.
So that's the concept behind.
Okay.
Yeah.
That's good. Na ni mradi gani ambao pengine uko katika sura ya kunufaisha taifa kwa ujumla ambao umeandaliwa na Millennium Ecosystem?
Very nice question. I was waiting for that.
Yeah.
Wa kwanza kabisa kunufaisha wananchi kwa ujumla na Watanzania kwa ujumla, nimeshautaja. Wa kwanza kabisa ni academy.
Okay.
Lakini mradi wa pili ambao ndio una manufaa makubwa sasa kiuchumi baada ya kupata elimu, kwa sababu we need three things kufanikiwa: elimu, muda na capital.
Yes.
Elimu manake ujuzi, muda wa kutosha ili kupata ujuzi na muda wa kuwekeza katika fedha yako unayowekeza baada ya kupata maarifa.
Yes.
Baada ya kupata maarifa sasa, hii Millennium NFT Marketplace ipo mahususi kwa ajili ya wafanyabiashara wote.
Okay.
Kuanzia mfanyabiashara mdogo mdogo hadi mkubwa, kila anayeweza kuzalisha bidhaa na kuiuza kwa wateja wake katika mfumo bora zaidi unaohakikisha usalama na kuhakikisha anapata mapato anayostahili kuyapata ni Millennium NFT Marketplace au ni blockchain based technologies. Kwa mfano, nataka nizungumzie manufaa ya kiuchumi kwa taifa, achana na Mtanzania mmoja mmoja. Moja kati ya mkakati uliopo na mradi ambao tayari umeshaandaliwa mazingira yake kufanyika ni pale ambapo serikali yetu itaona ni vyema kufanya kazi na kampuni kama ya kwetu. Tuna mikakati mingi ya kufanya uzalishaji hasa hasa kwanza kwa kuanzia katika sekta ya utalii.
Okay.
Wenzetu wamefanya hivi. Nitakupa mfano wa taifa kama Salvador. Baada ya kubadilisha mfumo wao, not kubadilisha, baada ya kutangaza kwamba wana accept malipo kwa kutumia cryptocurrencies kwenye nchi yao, baada ya kutangaza hivyo, utalii wao uliongezeka kwa asilimia 98 ndani ya mwaka mmoja.
Ah. Unadhani kwa nini pengine?
Cha kwanza kikubwa, Watanzania wengi hawana kasumba, hawana utamaduni wa kufanya utalii.
Kabisa.
Watalii wengi ambao wanatunufaisha sisi ni kutoka nje. And brother, huko nje tayari wanajua haya mambo.
Okay.
Huko nje wananufaika na wanaona ni bora kutumia hii mifumo ya blockchain kuliko mifumo ya kawaida.
Ah.
Kwa nini? Si lazima mtalii asafiri na pesa.
Na pesa.
Kwa hiyo Salvador wamemwondoshea uzito wa huyu mtu kuja kubebelea pesa au kuhangaika na masuala ya mabadilisho ya pesa na nini.
Mabenki, simu.
This inaleta shida sana na serikali na nini, lakini tayari kuna mikakati ya kiserikali. Unaweza ukaona Mama Samia mwaka 2021, I think it was September, yeah, aliwaambia BOT, alikuwa Mwanza, aliwaambia BOT kujiandaa na mifumo hii ya cryptocurrencies na sarafu mtandao na blockchain ili tusiachwe nyuma.
Yeah. Oh yes. I heard. Yes, I heard it.
Yes, na mimi niko hapa kuambia umma wa Tanzania na BOT pia kwamba sisi wenye ujuzi tupo na kampuni tayari ipo and ni kampuni mama, so it's easy tukae meza moja tuzungumze, tushauri ni kwa namna gani serikali inaweza ikaiadapt hii mifumo na ikaweka namna ya ukusanyaji mapato na ukusanyaji kodi, kwa sababu jambo kubwa sana ambalo mifumo hii inakinzana na serikali ni swala la ukusanyaji wa kodi.
Yes. Yes. Yes.
Lakini kuna kitu kinaitwa CBDC, Central Bank of Digital Currency.
Makodi.
Baadhi ya mataifa tayari yameshaanza process. And Tanzania, nina furaha sana kwamba mama yetu anastahili tuzo ya heshima, kwa sababu ni ujasiri mkubwa sana kwa kauli yake na kwa kusema kwake vile kulistimulate ukuaji wa hii industry hapa Tanzania na Afrika na duniani kwa ujumla.
I may accept it. Yeah. Okay. Okay.
Statement yake wazungu waliichukulia very serious, wa Afrika na mimi binafsi nilichukulia very serious kwa sababu nilimuona mama tayari ana mtazamo wa mbele. Kwa hiyo serikali inaweza ikanufaika na hii mifumo kwa kukusanya mapato pale ambapo itaangalia mfumo bora, na sio mama tu. By the way, Daktari Mama Samia, sio yeye tu, yeah, daktari, tubadilishe saizi.
Yeah. Inabidi tubadilishe sasa hivi. Doctor.
Dokta sio mama tu bali hata waziri Nape Nnauye amezungumza na amelizungumzia hili jambo akiwa na waandishi wa habari kwamba kwanza hasa hasa nyinyi vyombo vya habari mjikite katika kufanya utafiti wa kujua ni kwa namna gani mnaweza kuelimisha umma na kusaidia umma kuelewa hasa hasa hii mifumo ya blockchain technology, cryptocurrencies na masuala mazima ya hii teknolojia, ni kwa namna gani wanaweza kunufaika, lakini si tu kunufaika bali wanaweza vipi kujiengage. Kwa sababu nimekuwa nikizungumzia kutumia product, kuna fursa ya kudevelop product.
Oh yes. Si tu kutumia
Sio tu kutumia. Sisi tumedevelop hii mifumo na nimekwambia maengineer wote, developers wote ni Watanzania. Kila mmoja ana nafasi yake katika hii industry. Kila mmoja anaweza kuwa mtumiaji au mtengenezaji wa jambo fulani. Hii ni teknolojia kama teknolojia zingine.
zingine.
Kwa hiyo kila mmoja ana nafasi yake ya kujikita kwenye hili jambo. Na nimekuwa nikiona mijadala bungeni pia.
Wana wabunge baadhi, kuna mbunge mmoja sijui ni wa jimbo gani, lakini anaitwa Madam Conchesta.
Mbunge machachari kweli kweli.
Amekuwa machachari sana, amekuwa akishauri sana kwamba serikali itafute namna ya kukaa na wataalam, tushauriane, tuambizane ni wapi tujikite, ni wapi tuingilie ili tusiachwe nyuma.
Yes.
Brother, teknolojia haiwezi kusimama, wewe utasimama, yenyewe itaenda.
Utasimama wewe, utalala.
Siku unataka kuingia utalala, ukitaka kuingia utaingia kwa gharama kubwa, wenzako walishakuacha muda mrefu.
Uko kwenye mfumo tayari, unaweza kutafuta kuuvizia mfumo uingilie katikati.
Ndo utasikia unaambiwa ameingizwa kwenye mfumo. Tutaingizwa kwenye mfumo na sisi. Kwa hiyo tuwaingize wengine kwenye mfumo.
What? Yes.
Na niongezee, this is the first, very first company in Tanzania, East Africa and Africa to do what we are doing, and it's an ecosystem.
Okay. Okay. Okay.
That means tunafanya kazi na kila mtu. Hii sio kampuni ambayo ni binafsi kwamba we are only doing this one. As long as it involves blockchain technology, come. We have everything, we have platform, we have already tuna marketplace, tuna wataalamu ambao ni wataalamu wachoraji, wataalamu waandishi wa mifumo na madeveloper.
Oh, okay.
Tutashauriana with less charges and sometimes with no charges. It depends with the idea you come with.
Yes, na the idea.
And hii fursa ipo kwa makampuni yote. You can see. Nimekuwa nikiona nimeona Samsung, nimeona kampuni kama Coca-Cola, nimeona makampuni kama, kuna kampuni moja ya magari ni Volkswagen, makampuni makubwa ya magari na makampuni mengine mengi yameingia kwenye hii teknolojia na yananufaika kwa ukubwa sana.
Ah.
Kwa maana ya kwamba wawekezaji wa Kitanzania, makampuni ya Kitanzania yana nafasi ya kuwekeza katika hii teknolojia kivyake kama kampuni, na wataalamu tupo hapa. Kwa hiyo natoa
Kwa namna ya kuingia.
namna ya kuingia kwenye hii industry, kuingia kwenye hii teknolojia. Watu wengi wanashindwa kuingia kwa sababu ya ukosefu wa elimu. Ndio maana nimekuambia lengo mama ni elimu. We are here. Tunatoa hiyo elimu bure kabisa.
Okay.
Lakini pia tunatoa consultation. Tayari ni ma blockchain consultants.
Okay.
Unaona? Mimi I can tell you kwa maana ya kwamba kila mtu anakaribishwa ofisini, anakaribishwa through our social medias and whatever, kucontact na sisi kupata hiyo consultation ni kwa namna gani yeye binafsi au kampuni au serikali vile vile inaweza ikajiinvolve katika hili jambo na ikanufaika.
Yeah. Okay.
Yeah.
That's good. Tukirudi nyuma kidogo hapa kwa serikali, ni kwa namna gani, kwa sababu ni moja kati ya kitu ambacho nimekuwa nikikisikia kwamba mfumo huu huenda kwa Tanzania ukachukua muda mrefu kidogo kuruhusiwa officially, kwa sababu pengine namna ya ile tumesema mtukati hawaioni, of which inawakosesha chance ya wao kukusanya mapato.
Ya mapato.
Sasa tuwekee clear hapa kwamba ni namna gani ambavyo serikali inaweza ikakusanya au ikanufaika na mfumo huu kwa kupata mapato yake kama ilivyo.
Wanasema kwamba kama huwezi kudevelop kitu inahitaji ukajifunze kwa watu.
Okay.
Walioanzisha hawakuanzisha kwa mantiki ya kugombana na serikali.
Yes. Na hicho ndicho ambacho najaribu kukifikiri.
Hawakuanzisha kwa mantiki ya kugombana na serikali, wala hakuna namna yote ile walikuwa wanataka kuikosesha serikali mapato. Unaposikia CBDC, Central Bank of Digital Currency, maanake serikali kama serikali ina nafasi ya kuwekeza katika teknolojia, then ikatufanya sisi wananchi kuitumia ile teknolojia.
Oh.
Maana yake ni kwamba kunaweza kukawa na digital currency ya Central Bank, kukawa na digital currency ya taifa, tukaitumia. Serikali akawa regulator, serikali akawa msimamizi. Maana yake ni yeye ndiye anaye oversee everything. Hii haiondoshi, hii haileti mtu kati.
Okay.
Hii inamfanya yeye kuwa ndiye moderator na yeye ndiye owner wa the whole concept. Lakini ataweza kukusanya mapato kwa sababu kuna fees. Huko kuna fees, kuna transaction fees, kuna everything. Yani as dunia ya kawaida inavyoenda, hata huku ipo. Kilichoondoka ni huyu mtu wa katikati ku oversee nini.
Okay.
Serikali ina nafasi ya kunufaika katika hii mifumo in terms of currencies, in terms of NFTs, kwa kufanya hicho kitu, kuadapt CBDC na kukaa na wataalamu wakashauriana. Hakuna kinachoshindikana brother.
Kabisa.
Watu wa Waswahili wanasema hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Mbele ya chai.
Kwa hiyo kuna nafasi ya serikali kivyake vyake. Lakini ukiachana na hizi issue za currencies, ukiachana na hizi issue za NFTs, kuna mifumo mingi ya kiserikali ambayo inaendeshwa using this local internet we have. Inaweza ikahamia katika blockchain technology na ikafanya kazi kwa ufanisi zaidi at low cost Na kwa kuhakikisha usalama zaidi.
Okay.
Serikali inaweza ikayakusanya hayo mapato nayo yasema kwa usahihi zaidi na kwa umakini zaidi, kwa database inayoeleweka kwa uzuri zaidi kuliko sasa hivi, mara 100 ya sasa hivi, kupitia blockchain technology.
Kwa uzuri zaidi kuliko hata sasa hivi. Kwa maana hiyo hawana haja ya kuingia katika kukubali.
Masuala ya currencies, masuala ya CBDC, masuala nini, inaweza ikachukua mlolongo kwa sababu ya sababu za kisheria na masuala ya kodi na nini na mapato, lakini suala la ukusanyaji wa taarifa, swala la ukusanyaji wa data, swala la utunzaji wa taarifa mbalimbali na kuoversee mifumo, mfano masuala ya madini, utalii, elimu, havihitaji currencies, havihitaji masuala ya fedha, vinahitaji utaalamu na teknolojia.
Okay.
Hiyo teknolojia tunaiprovide. So we are here as consultant kujenga mifumo, kushauriana na anayetaka kujenga au kumpa consultation au pia kumshauri kitaalamu kwamba unaweza ukafanya hivi na hivi na hivi. Niliona Tanzania Breweries TBL, wazalishaji wa bia ambao wanazalisha na vinywaji vingine vikali, moja kati ya entity yao nafikiri ni TDL, Tanzania Distillers Limited, wali partner na kampuni moja inaitwa BanQu Blockchain. Ni sijajua ni BanQu something like that. Ni BANQU blockchain kwa mradi kwa ajili ya wakulima wanaozalisha sorghum. Sorghum na hizi nafikiri ni grapes kama sikosei. Na nafikiri huu mradi aliuzindua Mheshimiwa Waziri Nape Nnauye.
Okay.
Ulikuwa ni mradi wa kiblockchain ambao lengo lake lilikuwa ni kwa ajili ya kuhakikisha wanaweza kucontrol supply chain ya uzalishaji wa mazao yanayohitajika na hiki kiwanda cha TDL. Na ulileta manufaa kwa Watanzania zaidi ya 4,000 ambao waliweza kutunza taarifa zao, data zao, kuanzia uzalishaji, uwekezaji hadi uzalishaji hadi mwisho kwa manufaa zaidi kupitia mfumo wa blockchain.
Hey.
Kwa hiyo si tu serikali bali makampuni binafsi kama TBL, kama unaona yameshaingia. Hii ilikuwa ni mwaka huu, ni June, kama ni June 22 this year.
This year.
Na huu mradi umezinduliwa na waziri muhusika. Kwa hiyo si tu serikali, si tu mtu binafsi, hata makampuni yana nafasi ya kuwekeza katika industry hii na wakaweza kunufaika kwa ujumla. Hailazimishi sana kuadapt CBDC, hailazimishi sana masuala ya currencies ili kuondosha huo mkanganyiko. Na ndio maana nimesema mradi mama wa kwanza kabisa ambao kila mtu anauhitaji ni academy, kwa sababu bila elimu hakuna atakayeweza kuwekeza kwenye hii industry.
Okay.
Bila elimu hakuna atakayenufaika na hii industry. Kwa hiyo baada ya kupata elimu, kila mtu atajitazama position yake ni ipi katika blockchain technology. Na consultant ni Millennium Ecosystem, mtoa elimu ni Millennium Ecosystem at a very either low price or no price at all.
Yes.
Unaona?
Okay. Yeah.
Kwa hiyo cha muhimu sana na cha msingi, to seek information sahihi.
Yes.
Tunapata wapi information sahihi? Millennium Ecosystem is here as a consultant.
Yeah, okay.
Lakini pia serikali haina haja ya kupartner na makampuni kutokea nje kwa gharama kubwa sana, wakati tayari kampuni kama hii ipo Tanzania.
Kubwa. Na inaendesha mfumo wake tayari.
Yes, so we are calling for that. Yani I am calling for that personally as a representative wa kampuni tupate room ya kudiscuss with government entities, and not only government entities but also companies like makampuni mama ya Kitanzania na wawekezaji wakubwa wa Kitanzania.
Okay.
Tuwaonyeshe, tuwashauri wanawezaje kujiengage kwenye blockchain technology. This technology is very wide. It's not only about cryptocurrencies. It's not only about NFTs. But mfanyabiashara wa aina yoyote ile hapa nchini na duniani ana nafasi katika Millennium NFT Marketplace.
Wow, good, very nice. Nipe kitu kimoja ambacho uniwekee wazi hapa. Kuna jambo moja ambalo limekuwa kidogo lina mkanganyiko katika yote haya ambayo tunazungumza na kumwelezea Mtanzania namna gani ambavyo anaweza kanufaika. Liko kundi moja ambalo linaamini kwamba mfumo huu wa blockchain technology unahusishwa na mambo ya kiimani, na wanajaribu kuangalia vikatuni vile vinavyokuwa viko kwenye vimeambatana na ishu za nani. Sasa unaona, yani kuna vitu fulani vinaongelewa pale. Na tuchukue mfumo huu wa blockchain technology tufananishe na nini nyuma, pengine mtu wa kawaida aelewe kwamba kumbe kama hichi ni kama hichi ambacho kilikuja na pengine unaona kwamba tumetembea nacho mpaka kufikia hapa.
Nitakurudisha nyuma kidogo.
This is the evolution of a human being. Tulivyoanza huko kwenye nyani, kama wanavyosema wanahistoria, kuna mambo tulikuwa tunayafanya yalikuwa akija mageni tunaya accept, yanakuja mageni tunaya accept. Tusiende mbali sana, turudi nyuma tu hapa ambapo zilikuja hizi transaction za simu, online transaction, mobile transaction kwa kutumia mitandao ya simu.
Yeah.
Kuna Watanzania asilimia kubwa sana ambao hawakuamini katika hichi kitu.
Kununua simu ya mkononi.
Ya, no, kufanya muamala kupitia simu ya mkononi.
Yeah.
Yaani kwamba inawezekanaje shilingi 10,000 ikakaa kwenye simu na nikaituma halafu just message.
How? Mtu akaenda akaichukua huko.
Mfano huo wa kwanza. Mfano wa pili, unatumia Luku.
Yeah.
Kwani unaweka nini kwenye Luku?
Ni token, yes.
Token. NFT ni token vile vile. Cryptocurrency ni token vile vile. Kwa hiyo kama Mtanzania au mwananchi yeyote yule anasema mambo ni ana mambo ya kiimani, basi na Luku nayo ina mambo ya kiimani.
Okay.
Basi na tokeni nyingine zote anazozitumia zina mambo ya kiimani.
Baki imani.
Singependa sana kwenda deep kuhusu masuala ya kiimani. Imani ni kitu complex sana.
Yes.
Lakini mtu anayehusishanisha haya mambo na masuala ya kiimani anatakiwa aende akayangalia maisha yake ya kawaida, aone kama hatumii token au aone kama hatumii vitu ambavyo vilikuwa vigeni na ameviadapt na vinamnufaisha,
Na pengine anasahau.
na pengine anasahau. Umesema vikatuni. Sipendi sana watu wanaoviita vikatuni kwa sababu ni NFTs, NFT, yes, on NFTs kama tulivyosema tangu mwanzo vina thamani kubwa sana, lakini tofauti iliyokuja ni kwamba badala ya kuchora picha nikaja nikainunua kwa 100,000 nikaiweka nyumbani kwangu, nimeondoka nayo, unufaiki chochote zaidi ya ile 100,000 nilokuachia.
Tupe jina halisi. Oh yeah, okay. Okay.
Tumeihamisha hii picha katika mfumo wa soft, ambao soft copy imeenda kuwa minted kwenye NFT marketplace kama nilivyokuelezea hapo mwanzo. Kwa hiyo tulichobadilisha hapa, tumeongeza thamani, hatujaleta imani, tumeongeza thamani cha kwanza, lakini pia tumeongeza uhalisia.
Okay. Wa mambo.
Nataka nikwambie kuna wachungaji, kuna makanisa, kuna shule na vyuo wanafanya elimu, wanafanya deliverance, wanafanya kudeliver information, lakini pia wanafanya mahubiri, wanafanya mikutano ya kiinjili kupitia mfumo wa metaverse. Kama nilivyokuambia kwamba hata mimi conversation yangu na wewe tungeweza kuifanya kupitia metaverse. Sasa je, huyu mchungaji anayefanya conversation,
Roho amwambii.
Roho wa Mungu hahusiki hapo?
Hamwambii kama hapo mtumishi wa Mungu hapo umeenda wrong.
Hapo ameenda wrong. Kwa hiyo tusiende deep into masuala ya kiimani, ni mawazo ya watu na ni mitazamo, na huwezi kuzuia mitazamo ya watu vile vile.
Yeah. Kwa ni mawazo tu, ni mawazo tu ya watu. Yes, of course, yes.
Yeah.
Ndicho ambacho nitamani pengine kumtoa mtu huyu ambaye anawaza tofauti na kile ambacho tunakitazamia kukiona katika mabadiliko ya hapa.
Yeah.
Pengine kwa kusisitiza ni kwamba mfumo huu ni sawa na no, nitaka nizungumzie hapo, nafikiri ipo kwenye cryptocurrency, mfumo wa barter trade na vingine vingine vyote hivyo, maanake vinakuja vinakuwa na mfumo mfanano sawa na hivyo ambavyo vilitokea.
Vile. Kila mtu akitaka kuelezea blockchain technology, kila mtu akitaka kuelezea cryptocurrencies. Kumbuka nilikosoa wengi, sikukukosoa wewe, nilikosoa wengi kuhusu crypto. Watu wengi wanaamini blockchain ni cryptocurrencies. Lakini cryptocurrencies ni entity tu ndogo katika blockchain technology.
Kati ya kwenye
Nikakipengele kadogo na nikakurudisha nyuma nikakwambia watu wengi wanaamini blockchain technology imeanza mwaka 2008, lakini blockchain technology imekuwepo tangu mwaka 1991. Akina William Stornetta, akina William Scott walivyoanza kwa lengo la kutengeneza distributed ledger ya data ambazo hizo data hazihusishi masuala ya fedha. Kwa hiyo innovation ya swala la fedha ni mwaka 2008. Lakini going back to what you said, tumeanza tu kwenye barter trade, tuka exchange mchele kwa nyama, mchele kwa unga, tukahama tukatumia vipande vya dhahabu na madini vizito kuvibeba. Unabeba kilogramu moja mfukoni kwa ajili ya kwenda ku exchange na unga. Shida ikawa ni hiyo, unabeba kizito, unapewa unga, hakuna uwiano.
Yeah.
Tukahama tukaja kwenye kutumia kutengeneza sarafu sasa. Sarafu ikatengenezwa ambayo imeumbika fulani vizuri, lakini bado yenyewe akawa ni mengi mazito.
Ni mazito.
Wakaona tutengeneze noti, noti ikatengenezwa tukai accept. Watu kokote hawakusema ni imani, okay?
Pengine inawezekana walisema yes, wakazoea
Au pengine walisema lakini baadaye wakaadapt, wakaona ni sawa. Tukatoka huko tukahamia kwenye electronic transactions, tukaenda kwenye kufanya banking.
ambao ndo hii nani
Yeah, tukatunza hela benki.
Unajua kuna wamama au wababa au wababu kijijini hadi leo haweki hela benki.
Yeah. Huwezi kumwambia kupeleka pesa benki, utamuua.
Kwa hiyo there will always be these people. Ili kundi la watu ambao hawa hawakubali kubadilika na teknolojia.
Yes.
Lakini teknolojia usipobadilika nayo itaendelea kukutumia.
Inakubadilisha yenyewe.
Taratibu taratibu hadi utabadilika.
Okay.
Yeah, kwa hiyo evolution imeenda imeenda hadi sasa ambapo tukaona ni muhimu tutumie cryptocurrencies kwa sababu zina rahisi. Kwanza, sifa kuu kabisa ya blockchain technology ni universal. Ni borderless.
Okay.
You can make a transaction from here to anywhere in the universe as long as any time and a very speed, at a very speed, low, yeah, muda frequency, muda mchache sana, and bila kuwa na bugudha yoyote ile.
Within a time. High Yeah.
Kwa hiyo sifa hii kuu ya borderless ndio iliyofanya Salvador, nilikwambia Salvador wakaongeza hadi asilimia 98 kwenye tourism yao.
Yeah.
Nikakwambia moja kati ya miradi ambayo ni target yetu kubwa sana ambayo tayari ipo ni mradi wa kiutalii kwa Watanzania. Nataka nikwambie filamu ya Royal Tour ni mradi ambao uko ndani ya mkakati, ni mradi ambao tunatamani sana mauzo ya Royal Tour yarudiwe ki blockchain, ambapo hapo ndipo utakapo nadhani umma wa Tanzania utaelewa kupitia filamu ya Royal Tour.
Okay. Baada.
Watu wananufaika na utalii wa nchi zao kupitia blockchain. Sasa kama teknolojia imehama, inataka tufanye hivyo, wacha tuitumie.
Okay.
Tuko hapa kama consultants, tuko hapa kama wawekezaji tayari, na tuko hapa kama wenye ujuzi kushauriana na taasisi husika ni namna gani utalii wa Tanzania unaweza ukakuzwa maradufu ya vile ulivyo. Michezo, sekta ya michezo. Unajua tuna hizi klabu kwa mfano ya Simba na Yanga. Ni klabu kubwa sana Afrika. Ila siamini kabisa kama mapato wanayoyapata yana deserve kile walicho nacho. Simba Sports Club nadhani hadi Ulaya wanaifahamu.
Okay.
Unajua kama sikosei, Simba Sports Club mara ya kwanza ilianzaga inaitwa Sunderland.
Yes, Sunderland.
Sunderland ni mji huko huko Ulaya.
Huko, yeah.
Kwa hiyo wanaofuatilia wanajua ukubwa wa Simba, wanaofuatilia wanajua ukubwa wa Yanga.
Okay.
Lakini ukubwa wao
Bora umechanganya na Yanga, maana ungeleta ugomvi hapa.
ukubwa wa Yanga na Simba unaweza kuongezeka maradufu pale ambapo watahamia huku kwenye blockchain technology.
No. Okay.
I told you, anayenisikiliza, anayenitazama, kama anaangalia World Cup kupitia DStv, kila siku analiona tangazo la NFT collection ya Cristiano Ronaldo. Kama ni mtu ambaye ni mwanamichezo na hamjui Cristiano Ronaldo, basi huyo si mwanamichezo.
Yeah.
Vile vile anavyofanya Cristiano Ronaldo, vile vile wanavyofanya mataifa mengine huko Ulaya, ndivyo hivyo hivyo Simba Sports Club, Yanga anaweza kafanya, Azam na wengine wote.
Inaweza kafanya. Tuanzie hapo. Mnafanya nini sasa kama Millennium? Pengine kuna watu ni wazito kuipata taarifa na mmetengeneza mpango mkakati pengine wa kuwafuata aidha mashirika, makampuni, kwa mfano ni TANAPA mkaifata kuwapa sasa, yani mkakaa nao meza moja kwamba bwana, kuna jambo hili liko hivi, nafanya kazi hivi, Simba na Yanga hawako mbali, Jangwani hapo unafika hata kwa mguu. Mmejaribu kutumia mbinu yoyote pengine au mkakati uliopo juu ya haya?
Hii kampuni ina miaka zaidi ya miwili.
Okay.
Kuna mikakati mingi imekuwa ikijengwa tangu miaka miwili iliyopita.
Sana.
I can tell you, hapa ofisini kuna mradi wa kuinufaisha Simba Sports Club, kuna mradi wa kuinufaisha Yanga Sports Club.
Ah.
Kwa nini tunatumia hizi mbili? Ndizo maarufu kubwa sana zingine.
Yes, yes.
Hawa wengine wote watakuja, lakini kuna mradi wa kuwanufaisha hawa wote.
Watakuja.
Kuna mradi tayari umeshapikwa na umeshaandaliwa, umesukwa, upo kwenye documents kama hizi.
Okay.
Kilichobaki ni kufika mezani tu kwa Simba Sports Club.
Wow.
Nilikwambia mfumo wetu na soko letu la NFT marketplace limejengwa kitofauti na masoko mengine.
Okay.
Mapato anayoyapata mtumiaji wa soko, mmiliki wa mradi, ni maradufu zaidi ya anayoyapata kwenye masoko mengine.
Okay.
Huku kuna kitu kinaitwa legacy page. Na hii legacy page, to be brief, ndiyo inayomhusisha Mtanzania mwingine ambaye si msanii. Kuna watu, kwa mfano nitakutolea mfano. Kuna watu, nitarudi kuelezea project ya Simba. Mimi binafsi natamani kuyaona kwa uhalisia aliyoyafanya Mwalimu JK Nyerere.
Wow.
Natamani sana kuyaona aliyoyafanya kwa uhalisia.
Kwa ukubwa na upana wake.
Kwa ukubwa na upana wake. Laiti kama Mwalimu JK Nyerere angeishi katika ulimwengu wa blockchain au angekuwepo katika kipindi cha blockchain, mambo yake yote yakaingizwa katika mfumo wa blockchain, leo tungempata Mwalimu JK Nyerere kwa uhalisia
mambo yake zaidi kuliko tunavyosikia vihotuba
ambavyo pia vinaweza vikawa edited. Watu wanatempa na sauti. But I told you kwenye blockchain you can tamper with anything. Unaona? Sasa huu mfumo ambao upo wa kipekee tofauti na masoko mengine wa legacy unamruhusu aliyepo sasa hivi au aliyepita tayari kutengeneza legacy page yake katika NFT marketplace yetu, kuhakikisha kuweka kile anachotaka kiwe ndo legacy yake, kukimint kile ambacho ndo legacy yake.
Okay.
Kwa mfano wewe kuna kitu ambacho unatamani ukumbukwe kwa hicho.
Hapo sasa. Kwa watu maarufu hasa
ndo penyewe. Yaani amefanya vitu vingi sana, vingi sana hapa duniani.
Vinajulikana na vingine havijulikani
vingine havijulikani. Lakini huenda anawiwa kuambia umma kwamba this one, this is my legacy. Sasa Mwalimu JK Nyerere, the late president, ametuachia vingi sana. Tunashindwa kupata ni hipi hasa alitamani iwe legacy yake. Tumkumbuke kwa hili. Amefanya mengi, lakini please and please naombeni mnikumbuke kwa hili. Hii ndio legacy yangu. Kwa inampa nafasi sasa mtengenezaji, mzalishaji kutengeneza legacy page yake, akamint legacy yake, na hiyo legacy sio tu kumpa umaarufu, sio tu kutunza taarifa zake na legacy yake, ikampa mabilioni ya hela.
Okay.
Kama watu wanavyofanya utalii kwenda Serengeti National Park, wanakuja kufanya utalii kwenye soko, anakuja kuitembelea NFT marketplace, anaenda kwenye legacy page yake, anaenda kuona uhalisia, kuiona legacy yake kwa uhalisia zaidi, kwa sababu yeye ndiye aliyeweka muhusika. Kwa mfano tuna rais wetu mstaafu wa awamu ya nne, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, anatamani kuweka legacy yake. Baada ya kuiweka sasa legacy yake, mimi Mtanzania wa kawaida nitaenda sasa kuitembelea na kuiona. Lakini mbali na kuiona, tumeweka space kwa ajili ya kucomment. Tunasema comment on my legacy. And remind you, you pay for each comment.
Safi. Na
You pay for each comment, that means hii ndio fursa sasa ya uzalishaji fedha. Kwanza kabisa.
Yeah.
Kwa sababu watu wengi wanapenda kusikia kuhusu hela. Sasa imagine wewe umepata nafasi ya kwenda kucomment kwenye legacy ya Mheshimiwa Rais, utacomment nini?
Kama mwananchi, I mean, kama mwananchi wa kawaida, kama mwandishi, kama Mtanzania, nafikiri inategemea na wewe nafasi yako kwanza iko wapi.
Tukuzungumzie wewe binafsi.
Moja itatokana na alichokiweka pale, kinahusu nini, lakini sehemu kubwa nafikiri itakuwa ni kumpongeza.
Kumpongeza.
Yes.
Unahisi utampongeza kwa maneno mangapi?
Hongera almost kama 15 hivi.
Okay, sasa pale yeye mmiliki wa ile legacy page atakapokuwa ameset kwamba price per word ni labda 0.1 US dollar au ni shilingi 200 kwa neno moja.
Neno tunasema nini? Ni W, Hongera ni neno.
Neno hongera. Hata nukta ni neno katika mfumo wa kompyuta, hata nukta ni neno. inakuwa counted.
No, sasa hapo kwenye nani
Just go with hongera. Okay, right.
Neno moja. Hongera.
Hongera. Hongera. Right, just right. Hongera.
Mheshimiwa.
That's enough. Assume ni 15. Sasa hongera Mheshimiwa Rais mstaafu, 200 200 200 mara 15 ni ngapi? 3,000 eh?
Na 200 ya Kitanzania.
Kama sikosei. 200 Tanzania shillings ya Kitanzania.
Kwa kila neno.
Ana set Yeah, kwa kila neno. Wana comment watu wangapi kwenye legacy page ya Mheshimiwa Jakaya Si wa Tanzania tu.
So many people. No, East Africa nzima.
East Africa nzima.
Even na wale ambao wako ughaibuni, ambao ni wa Tanzania, ni wa Afrika Mashariki. They can do so.
Sasa huyo ni Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Kuna Simba Sports Club ambayo ina wafuasi tunapigana. Kuna Yanga Sports Club ambayo ina wafuasi tunalia hadi machozi. Unajua hamu na hamasa alionayo Mtanzania ambaye ni shabiki wa Simba kukomenti kwenye legacy ya Simba Sports Club au legacy ya mchezaji kama Mayele, legacy ya mchezaji kama Chama. Huu mradi unaweza ukawa unamilikiwa na klabu au mchezaji binafsi.
It depends. Kwa sababu this is blockchain, brother. Anyone can do anything.
Na kimiliki yeye kama ni mchezaji wa Simba mapato yake
Ni mapato yake. Lakini miradi iliyoko hapa ambayo tunaizungumzia ni miradi ya Simba Sports Club, ni miradi ya Yanga Sports Club kumilikiwa na wao. Sasa tunazalisha comment ngapi kwenye legacy ya Simba Sports Club?
Ni nyingi.
Na anapata shilingi ngapi? Kama 3,000 per one person.
Yeah.
Hii ni njia ya kufanya crowdfunding vile vile.
Yes, of course.
Hii ni njia ya kufanya uzalishaji kwa ajili ya mambo fulani. Hizi timu ni kubwa, lakini kuna ukubwa fulani hazina.
Bado
Haiwezekani timu ina zaidi ya miaka 20 plus
natembea na bakuli mnanili mtaani.
haina uwanja. Tunaweza tukajenga uwanja kwa kutumia project ya namna hii. Na Watanzania, mimi binafsi Mtanzania niko tayari kucomment hata maneno 100.
Bali kuposha.
Ninazungumzia shabiki.
Yeah.
Sijazungumzia mfanyabiashara ambaye kila siku ana comment kwenye peji yako ya Instagram kutangaza biashara yake.
Okay.
Ukiangalia kwenye peji ya msanii kama Diamond Platnumz, comment 100 za mwanzo ni matangazo.
Comments. Yes.
Mtu anashusha tangazo lake, yani kazi yake ameshalitengeneza, amelikopi, ukipost tu anakuja kulipaste kama comment.
Kwa watu kibao wanakuja.
Kwa hiyo kuna mtu atakuja kutangaza pale. Kwa nini atakuja kutangaza kwenye legacy page? Kwa sababu kwanza ni permanent.
Okay.
Haifutiki.
Okay.
Hata mmiliki wa legacy page hawezi futa.
Hawezi kufuta.
Kwa hiyo una nafasi ya kuja, this is kind of not good, kuja kumsema unavyotaka kumsema.
Even katika namna mbaya.
Sasa that is awkward. That's not okay. Lakini vovote utakavyotaka kucomment.
Kwa sababu nachoamini wako watu ambao sio wema, anaweza akaprovoke vitu vya ovyo hapa.
Sasa mtu ambaye si mwema ndiye anayekuja kuandika maneno 1000.
Ili sasa
Huwezi kumsema mtu vibaya kwa maneno machache.
unampiga vibaya maneno mengi, halafu napigwa hela.
Lakini unanisema vibaya wakati unanilipa, then it's okay with me.
Safi, nalala kwangu.
Umeona?
Nina comment wapi?
And
Hii issue inafanyikia wapi? Uwanja wake ni wapi?
kwenye NFT marketplace, Millennium NFT marketplace.
It's okay.
Yeah.
Ni mimi sasa nataka kucomment, naingia, nashika smartphone yangu, naingia wapi?
Yes.
Instagram, Facebook, wapi?
No, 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 no. Unaingia kwenye website husika.
Website. Okay.
Hapo baadaye tutaona ni vyema kudevelop labda application ili watu waweze kuipata Play Store na App Store.
Yes.
Lakini kwa sasa unapitia kwenye website ambapo unaingia kwenye website ya Millennium Ecosystem ambayo ipo. You can see it and ukiingia linki utaipata. Linki ukiingia, au unaweza kuingia kwenye social media zetu za Twitter, Instagram, Facebook, tuna Telegram and soon tutakuwa na LinkedIn.
Okay. Yeah.
Ukiingia kule utakuta website, link ya website.
Yeah.
Ile website itakupa everything you need. Utapata academy humo, told you.
Oh, yes.
Utapata magazine humo, utapata Millennium NFT Marketplace humo, utapata all 10 projects ndani ya hiyo website. Hapo baadaye kutakuwepo na application, ila kwa sasa we can walk through the website. Na ukiingia kule utaweza kukuta tayari hamna swala la registration. No, hii ni pale utakapotaka kutengeneza kazi yako ndio utafuata tu vi process kadhaa vidogo kumint kazi yako, na haikuhitaji wewe kufika hapa ofisini ili uweze kuzalisha kazi yako ndani ya NFT Marketplace. Lakini kwa consultation zaidi unaweza ukafika ofisini au ukafanya communication kupitia details ambazo zipo kwenye social media au ambazo utazipata kupitia linki yetu uweze kuzalisha kazi yako. Lakini kwa yule anataka kucomment, atapitia kwenye mfumo huo, atapitia kwenye website, ataenda kwenye legacy page husika, ataisearch. Kuna categories ambazo ni sports, masuala ya music, masuala ya mitindo and other issues, and ataenda atachukua ile kwenye legacy page husika, atacomment anataka ukicomment, lakini pia anaweza akazalisha kazi yake yeye kama yeye.
Okay.
Wakati nataja wanufaika na watumiaji wa hii mifumo, nilizungumza waandishi, wachoraji, lakini hii huduma, huu mradi unawanufaisha kila mtu, hata mwandishi wa habari.
Really?
Kuna waandishi wa habari hapa Tanzania ni wakubwa, sitotaja majina, ni wakubwa, ukiwemo wewe.
Okay.
Una watu wengi wanasubiri taarifa zako ili wa confirm taarifa. Lakini pia kuna watu wangependa kupata taarifa kutoka kwako kwa sababu kuna uniqueness unayo wewe. So, speaking of mwandishi wa habari, taarifa zako pia zinaweza zinapatikana kwenye NFT Marketplace.
Hata hiyo.
Yes. This is for everybody.
Okay.
Yani Millennium Ecosystem is for every and every human being in this universe. Mwandishi wa habari, habari zake anaweza kaa anaziandika kule, lakini nimekwambia kuna magazine. Hii magazine pale utakapokuwa na ujuzi na unaripoti taarifa zinazohusiana na masuala ya blockchain technology, you have a room in that magazine. Hii magazine sio ya Millennium Ecosystem kwamba ndio wanaopublish taarifa peke yao.
Kama una taarifa ambayo inahusiana na blockchain technology na mabadiliko ya teknolojia in relation to economy, basi una nafasi ya kuja kui-publish kupitia Millennium Magazine.
Okay.
Lakini hapo ni kwenye magazine, ila kwenye NFT marketplace mwandishi wa habari unaweza kuja kuuza habari yako, na sio tu kuiuza, kuja kuipublish kule, lakini ukapata comments.
Pale.
Unaona?
Wow.
And remember this is a lifetime thing. Utakufa, utaiacha channel yako, watoto wako wataendelea kukaa na channel yako kule kule, wataendelea kupata mauzo kulingana na ile loyalty niliyokuambia. Yeah. Mwandishi wa habari, ukiachana na mwandishi wa habari, kuna mwanamuziki nimeshakutajia, kuna wanamitindo. Mtu pekee ambaye sijamtaja hadi sasa ambaye ana nafasi kubwa sana ni photographers.
Oh yes.
Wapiga picha. Wapiga picha pia wao wana nafasi. Kuna wapiga picha wao furaha yao ni kupiga picha fulani nzuri.
Basi.
Basi. Lakini zile picha hawaziuzi. Wanaoziuza ni wachache, wanakuja kuzidevelop kwenye picha mbao, kwenye, lakini ukishampa mtu kaondoka nayo. Una nafasi ya kuja kuziuza hizi picha kwenye Millennium NFT Marketplaces. Content creators, movies. Wenzetu wazungu wameenda mbali, wanauza movie kupitia NFT marketplaces. Movie huipati kwingine kokote kule, unakuja kuinunua kama NFT na unapata faida wewe uliyenunua kwamba una watch, lakini unaweza kufanya subscription, una option ya kufanya subscription, una subscribe kukuangalia at some time. Inampa manufaa makubwa zaidi mzalishaji wa movie. Nimekuwa nikiona hii industry ya Bongo Movie wanalalamika sana kwamba tunapigwa au whatever, hatupati fedha kama tunavyowekeza, lakini pia wana majina makubwa kuliko kile ambacho wanakipata, na hiyo ni kweli.
Kwamba tunapigwa na maisha hawi bora pengine kama ambavyo tunaona kwenye movie.
Yeah, na maisha kama unavyotakiwa kuona.
Yes.
Ukimuona kwenye msanii kwenye movie unaona yes, this is the person I want to meet and whatever, lakini in real sense he or she doesn't benefit as anavyotakiwa kubenefit.
Yeah.
So ana nafasi ya kubenefit zaidi kupitia Millennium NFT Marketplaces. Yeah, I think nimejibu swali lako.
Kwa kweli yako mambo mengi mtazamaji, pengine mimi nikualike tu kuweza kufollow ama kufika ofisini kwao. Cha kwanza follow pages zao za Instagram, Facebook,
Telegram
Telegram na vitu kama hivyo. Ingia uandike Millennium Ecosystem, pengine kwa maelezo zaidi, mawasiliano, namna ya kuweza kuingia katika mfumo huu wa blockchain technology na namna ya kuweza kunufaika.
ecosystem.
Pengine utakuwa ni mtu wa kwanza katika taifa letu. Of course wako wengi ambao mamilioni ya watu ambao wamekwisha kunufaika, na wewe uweze kuwa miongoni mwao. Pengine swali langu la mwisho kwako, neno lako na la mwisho kwa umma wa Watanzania, Afrika Mashariki na duniani kwa ujumla kuhusu blockchain pamoja na Millennium Ecosystem.
Neno langu la mwisho kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumpongeza Mama Dr. Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa nchi hii, kwa ujasiri wake mkubwa sana na ambao ameonyesha na uchapakazi wake anaofanya kwa kwanza kama rais mwanamke ni jambo la kipekee sana na tuna kitu cha kujivunia. Lakini kwa ujasiri wake wa kuja front na kuizungumzia blockchain technology, tena kwa kuwa hasa taasisi mahususi kabisa BOT kujiandaa kwa ajili ya hii mifumo na kujipanga kwa ajili ya hii teknolojia. Ni jambo la kusifiwa sana, ni jambo kubwa sana na anastahili tuzo. Anastahili tuzo ya heshima. Kimsingi tuzo hiyo anastahili kupewa kabisa kwa heshima yake, kwa sababu ni wachache wenye uthubutu huo. Lakini pia nimpongeze mama kwa nafasi nyingine tena kwa kumteua waziri ambaye anaitendea kazi kweli teknolojia hii. Maanake Mheshimiwa Waziri Nape Nnauye amekuja front pia akazungumza na tena akawahasa waandishi wa habari kwamba wajipange, lakini pia wafanye utafiti wa kutosha ili waweze kuishauri serikali, ambacho ndicho kitu unachokifanya wewe. Mimi nikushukuru sana kwa sababu this is a good thing. Ni wewe umekuja kupata hizi taarifa kuwapelekea jamii.
Yes.
Ndicho unafanya, unatekeleza maagizo ya waziri. Na ili nimpongeze waziri binafsi, lakini pia mama kwa kumteua waziri sahihi, na yeye pia anastahili kupewa heshima yake katika hii industry. On top of that, neno langu la mwisho, kwanza nitapenda nianzie kwa serikali. Kama nilivyosema kwenye maelezo yangu tangu mwanzo, serikali kama serikali ina nafasi yake Kwenye hii industry. Na ili serikali iweze kuitambua nafasi yake au iweze kuiona nafasi hii ambayo tayari ni process tunaiona ikiendelea, inahitaji kuwa na watu ambao tayari ni pioneers, inahitaji kuwa na watu ambao tayari wameingia kujaribu jambo au kulifanya.
Kabisa.
Tuko hapa kama Millennium Ecosystem. Huu ni wito wangu kwa serikali kwamba tunaomba hiyo room, tunaomba hiyo nafasi ya kukaa meza moja na taasisi husika na watu binafsi, makampuni binafsi, tupate discussion about mtazamo wetu juu ya blockchain technology na mtazamo wa serikali na mtazamo wa jamii kwa ujumla. Tuone ni kwa namna gani tuna adapt hili jambo ili tusiachwe na teknolojia, kwa sababu tutaacha kulifanya kitaifa, watafanya watu binafsi, alafu watafanikiwa wao binafsi, kwa sababu kuna vijana wengi wa Kitanzania wamewekeza efforts zao nyingi sana na muda, na hii ndio kitu inawafanya wanaishi mjini, blockchain technology.
Yes. Yes.
Sasa kwa nini lisiwe jambo la kitaifa? Kwa nini lipewe mkazo na litiwe mkazo na serikali? Kwa nini tuache na huu wito baada ya kuipa serikali na hapa makampuni binafsi? Makampuni binafsi we have that already, it's already done, we have everything that they need. Tunachokihitaji sisi ni idea yao, wao wanataka nini, so that we can develop the idea and turn it into either money or huduma, service fulani.
Yeah.
Kampuni za bima, kampuni za uuzaji wa bidhaa mbalimbali, mitandao ya simu and everything.
Yeah.
Kila kitu kinahitaji blockchain technology. Baada ya wito wangu kwa watu binafsi na makampuni binafsi, nirudi kwa Watanzania. Waafrika tumekuwa tukionekana kama ni disorganized.
Yes.
Kama ni watu ambao hatuna mpangilio, ni kama watu ambao hatupendi kuungana kufanya pamoja. Millennium Ecosystem ina wafanyakazi zaidi ya 50 ndani yake.
Okay. Wow.
Wote walioko humu ndani ni wafanyakazi ambao ni Watanzania. Hakuna mfanyakazi ambaye si Mtanzania. Hii ni timu ambayo inahusisha developers ambao wanatengeneza mifumo, ni timu inayohusisha wataalamu ambao ni wachoraji, wanaandaa documents kwamba we can do this and this. Unajua developer anafanya, wanataka script, we can see wataalamu. Lakini pia tuna wataalamu ambao ni master planners. Master planners. Yani akikaa ukimwelezea project yako, then he or she anaweza kukupa plani nzima kuanzia mwanzo hadi mwisho na namna gani, kama ni fedha unatengenezaje, na kama ni service unaitengenezaje.
Mwisho itaishaje? Okay.
Sasa kama Watanzania tumejiorganize, tumetengeneza platform, tumewekeza katika ujenzi wa mifumo, tumewekeza katika elimu. Ni wito wangu kwa Watanzania wenzangu wengine, tuungane.
Yes.
Tuungane, tuache kufanya mambo individually, tuache kufanya mambo ya madogo madogo. Tuungane, tutengeneze kitu kikubwa cha kwetu wa Tanzania, tujivunie kwamba hii ni ya kwetu wa Tanzania. Na kama kuna mtu labda ana tafsiri tofauti, ni kwa sababu tu hana elimu. Aruhusu room kuelekezwa na kufundishwa kwamba what are we doing, na hii inaleta manufaa gani kwa taifa na kwake yeye binafsi, ili aelewe, sio kuenda huko na kusambaza taarifa zisizokuwa sahihi moja, lakini pia kupotosha umma.
Yeah.
Kuna watu tayari wana followers wengi nyuma yao kwa sababu waliwahi kufanya mambo fulani fulani. Sasa anapata room ya kupresent something about blockchain, ana present kwa kutumia mifano in a wrong way, lakini pia anatumia mifano isiyokuwa hai au ya wengine, wakati tuna mfano mama.
In the wrong way.
Kwa hiyo consultants wote, blockchain enthusiasts wote, blockchain experts wote, tukae, we are here waiting for you guys to come out, tukae pamoja to develop project yetu kama Watanzania.
Yeah.
Serikali haiwezi kutilia mkazo jambo ambalo liko disorganized.
Yes, exactly.
Serikali haiwezi kuja kuweka nguvu au kutaka room ya discussion na watu ambao wanaonekana wanapingana wao kwa wao. Kwa hiyo yeyote yule Mtanzania ambaye either hajui chochote au anajua kwa uchache au anajua sana, Millennium Ecosystem sio kitu cha mtu mmoja. It's an ecosystem, it's a blockchain based community. It's a room for every innovator, technologist yoyote na scientist au expert, artist na mwananchi wa kawaida wote kushirikiana kujenga uchumi wa nchi, kushirikiana kujenga uchumi wa mtu binafsi na kushirikiana kuitangaza Tanzania kimataifa.
Mtu mmoja mmoja kupitia.
Millennium Ecosystem.
Yeah, okay.
Yeah. Kwa hiyo wito wangu mkubwa sana ni kwa serikali, tupate that room to show What we know and what we can do with blockchain technology in relation to maisha ya mwananchi kila siku, makampuni binafsi kwa nafasi yao, wawekezaji mbalimbali, kwa sababu kimsingi makampuni, teknolojia zinaendeshwa na uwekezaji.
Kabisa.
Kwa hiyo lakini on top of that wananchi waipokee hili na walitumie. Hii ni huduma kwa ajili yao.
Yeah.
Haimkosti chochote kushiriki katika huduma.
Okay.
Inachohitaji ni knowledge. Wa seek knowledge kupitia Millennium Academy, wa seek knowledge kupitia social media zetu ambazo zipo, kwa mfano social media kama Instagram, kuna social media kama Twitter. Instagram ni Millennium underscore MLX, Twitter ni Millennium Coin slash, I mean underscore, and website kama website yenyewe ni www.mlxcoin.com. This word coin should not compromise, should not confuse you.
Confuse now.
It's just a word. Kwa hiyo wewe you just go www.mlxcoin.com, utakuta everything you need kule, kwa sababu hata social media utazikuta kule links zake.
Oh, okay.
Yeah. Watembelee peji zetu, wajifunze na wajue ni kwa namna gani wanashiriki katika miradi yote 10 ya Millennium Ecosystem.
Now. Wow. Nikushukuru sana.
Thank you.
Thank you Mr. Leonard. Sina mambo mengi sana ya kuzungumza baada ya haya, pengine mtazamaji umekwisha kusikia na kujionea kile ambacho pengine kinakwenda kutokea katika maisha yako ikiwa tu utaamua kujoin hii movement ya blockchain technology. Jina langu ni Mtasha Alex Maunga. Bye bye.